Mambo vipi, mambo vipi? Najua uko poa. Hongera sana kwa mapambano. Karibu sana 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 sana. Karibu sana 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 katika wakati huu. Sijajua unanifuatilia kutoka wapi, lakini nachoamini ni kwamba una kiu, una ndoto ya kuelewa jinsi gani unaweza ukatumia eneo lako dogo kufanya vitu vikubwa. Karibu sana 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 sana. Tutakuwa na kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho anayefanikiwa ni yule ambaye ameamua kufuatilia. Inawezekana umepita pita huko ukasema wacha nione kitu gani kinaendelea, au umepanga. Naomba uweke attention, na kuna vitu ambavyo utajifunza vinakwenda totally kubadilisha maisha yako. Nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe naye kufundisha leo nimejiandaa kufundisha. Sijajiandaa kukuhamasisha, nimejiandaa kukufundisha, kukuonesha mambo gani ya msingi ukiyafanya yatakutoa hapo ulipo, yatakusaidia ufanye vizuri zaidi katika safari ya mafanikio ambayo unaiendea. Karibu sana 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 sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, mimi naitwa Ahazi Ngessy, ndiye mwasisi wa program ya Profitable Garden, ndiye mwasisi wa program ya Rich Home Garden, lakini pia ndiye mwasisi wa program ya Kuku Uchumi. Kwa pamoja tunaita Profitable Farm. Jinsi gani unaweza kuwa na shamba lenye faida. Sasa specifically au mahususi zaidi katika somo hili, tutakuwa tunazungumzia jinsi gani tunanufaika na maeneo yetu madogo. Inawezekana umefikiri kwa muda mrefu, namna gani naweza nikatumia eneo langu dogo kufanya kitu cha uhakika, labda kitakachoniingizia kipato, labda niokoe pesa ambazo nimekuwa nikizitumia katika maisha yangu ya kila siku, lakini unawaza nafanya kitu gani, au sio? Yeah, so unaweza ukafanya, unaweza ukatumia eneo lako dogo na ukafanya vitu vya uhakika. Tumekuwa tukishare mara kadhaa, lakini inawezekana hii sio mara yako ya kwanza kutufuatilia, au inawezekana ni mara yako ya kwanza kutufuatilia. Karibu sana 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 sana. Na imani una kalamu na karatasi hapo ulipo kwa ajili ya kunote, na mwisho kabisa na mwisho wa somo hili nitakupatia zawadi. Atakayesikiliza mpaka mwisho basi nitatoa zawadi kwa wale ambao wako tayari kuweza kushikwa mkono na sisi. Naitwa Ahazi Ngessy kwa mara nyingine tena, karibu sana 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 sana, na dakika chache sana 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 sana, kipindi ambacho nimeandaa cha lisali moja kwangu na bana kweli kweli. Mimi vipindi vyangu wanatamani kwa kudiscuss angalau kuanzia masaa mawili, lakini wacha tuende tujaribu kwa hii dakika 60 ambazo nimeziandaa kwa ajili yako. Naamini kuna kitu utafanikiwa. Leo natamani tujifunze jambo gani? Natamani tujifunze jambo gani? Kama una jambo lolote uta comment kwenye message, sitakuwa na muda wa kufundisha na kusoma. Mwishoni kabisa nitapitia comment zenu, lakini sasa hivi naomba tu stick katika darasa. Leo nataka tujifunze, jiandae kukabiliana na changamoto kadhaa. Jiandae kukabiliana na changamoto kadhaa katika safari ya mafanikio. Ukitaka kuwini, ukitaka kushinda, kuna changamoto ambazo inabidi uzikabili. Sasa tutajadili kuhusiana na miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuku. Ni mradi ambao umekuwa kipenzi cha watu wengi, umekuwa kipaumbele cha watu wengi. Ni mradi ambao watu wengi sana wametamani kufanya, kuna watu wameufanya, lakini mwisho wa siku hawajapata matokeo, na wanatamani kuendelea kufanya na wapate matokeo. Sasa kuna vitu vya msingi vya kuweza kuzingatia. Tukiweza kuvijua hivi vitu, tukavifanyia kazi, tukavitafuta, I'm really telling you, tunakwenda kwa watu wa tofauti. Mimi nakumbuka story yangu kuhusiana na mradi wa kuku. Of course, sijawahi kuwa na ndoto kwenye mradi wa kuku kabla sijaufanya. Lakini nakumbuka nilipotoka chuo, mimi nilikuwa na ndoto ya kujiajiri muda mrefu. Mimi nimesoma mechanical engineering, DIT, lakini nilikuwa na ndoto ya kujiajiri. Natamani siku moja niwe na kazi yangu mwenyewe, niwe na biashara yangu mwenyewe. Of course hii ilianzia pale ambapo babangu ameajiriwa kwa muda mrefu. Na nakumbuka siku moja nikiwa kama darasa la 7, babangu alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na bosi, ikapelekea niseme bosi ni mtu gani. Wacha nikupe story hii kidogo, labda hujawahi kuisikia. Safari yangu ilianzia wapi? Babangu alikuwa amenunua hizi bodaboda, kipindi hicho ndo zinatoka. Zile zilikuwa zina taa nyingi sana pale mbele. Sasa wakati natoa, baba alikuwa amechelewa. Wakati natoa, bahati mbaya kwa sababu alikuwa ananiharakisha, nikaigongesha kwenye ukuta. Nilipoigongesha kwenye ukuta, zile taa zikaharibika. Baba alitamka neno bosi zaidi ya mara 30. Bosi wangu nimechelewa, sijui nani. Sasa wakati nakuwa nikasema huyu mtu ambaye anamtesa babangu, huyu mtu bosi anaitwa bosi anamtesa babangu, huyu mtu ni nani? Wakati nakuwa kumbe nikaja kujua kumbe bosi ni mtu aliyemwajiri, ni msimamizi wa baba. Huwezi kuamini.
Nilichukia mtu anaitwa bosi. Samahani, hiyo ni scenario yangu, sio kwamba kila mtu mtamchukia. Nilisema natamani siku moja nije nifanye kazi zangu mwenyewe, nijiajiri mwenyewe. Hapo ndio safari yangu ilipoanzia. Kwa wakati nikiwa shule, nilikuwa napenda kusearch na kujua kwamba ni kitu gani naweza nikafanya vizuri. So baada ya kwenda chuo DIT nikasoma, nikatoka, nilipotoka nilipoingia mtaani, sasa nafanya nini? Nawezaje kujiajiri? Nakumbuka nimemtembelea rafiki yangu mmoja anaitwa Frank Roti, tumesoma naye Quarters, babangu alikuwa ni mwalimu, of course amestaafu sasa hivi, na yeye mama yake alikuwa ni mwalimu pia. Sasa unajua family friends tunatembeleana, yeye alikuwa amesoma SUA. Nikakuta ana kitabu kimeandikwa misingi ya ufugaji bora wa kuku. Huwezi kuamini. Niliposoma kile kitabu nikasema naweza nikafanya mradi wa kuku. Naweza nikafanya mradi wa kuku. Kile kitabu nilianza kuimplement. Of course kilikuwa ni kipamphlet, sio kitabu. Kilikuwa kama kina kurasa kama 16 hivi. Kitu kilichonisaidia kwenye ukurasa kama 14 ulielezea namna gani ninaweza nikazalisha kuku wengi kwa kutumia kuku. My friend, story yangu ni ndefu kidogo, lakini tukate story short. Nilianza na kuku 8 kijijini kwetu. Baada ya miezi 6 nikawa na kuku zaidi ya 500. Ilileta mvuto kijijini, lakini pia ilipelekea, nakumbuka siku moja, hii sharing ambayo nimekuwa nafanya sijaanza leo, nimeanza toka nikiwa nakua. Nilikuwa napenda pia kuhamasisha watu wa vijijini, kuhamasisha vikundi mbalimbali. Sasa kwa siku moja wakati ninahamasisha kikundi katika kile kijiji, akatokea bibi mmoja akaniambia, mwanangu njoo, nimeona unapenda sana mambo ya kuku, njoo nikupe siri, nikuoneshe ukichanganya mti huu na huu na huu kuku wako hawatakufa. You can't imagine. Baada ya kuimplement ile kazi yake kupitia kile kitabu ambacho nilisoma, ambacho ni research ilifanyika SUA, niliweza kutoka kuku wa 8 mpaka kufikisha kuku zaidi ya 500 ndani ya miezi 6. Lakini kupitia ule ushauri na ile comment ambayo yule bibi alinipatia, niliweza kuokoa kuku wasife na kwa kutumia tiba za mtaani. Naweza nikasema tiba za asili, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa kidogo mbali kidogo na mji, na kuna scenario iliwahi kutokea kwenye kijiji chetu. Kuna bwana mmoja aliwahi kununua chanjo, akachanja kuku wake, akaweka kwenye friji ile chanjo, alafu wenzake waliporudi jioni akawapatia kuku wakafa kijiji kizima. Kwa watu wakawa hawaamini chanjo za dukani, hawaamini chanjo za viwandani, yani kuku wanakufa wanakufa. Lakini yule bibi ni mtu ambaye kuku wake walikuwa hawafi. Kwa ikajikuta mimi na yule bibi ndio hatuui kuku pale kijijini. My friend, story yangu ilianzia hapo. Then from there nikana ndoto ya kwenda mjini, nikaangukia Arusha. Safari yangu ya uwekezaji kuhusu industry ya kuku nimeifanya kwa asilimia kubwa sana Arusha. Nimempigania kuku zaidi ya miaka 7. Nachotaka niseme ni kitu gani? Nimekupa hiyo story at least uweze kuangalia. Nina watu wengi sana ambao leo wamebadilisha maisha yao kupitia mradi wa kuku. Nina mtu anaitwa Sala Ibrahim. Huyu ni dada ambaye ni mama of course. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza vitafuno. Lakini alipokuja, aliposikia habari za mafunzo ambayo nilikuwa natoa, akaja. Enzi hizo tulikuwa tunatumia movement inaitwa Tajirika na Kuku. Akasema, Ahazi, mimi lazima niwe tajiri kupitia mradi wa kuku. Yale maneno yake ndio nayaona leo yanaishi. Ni mtu ambaye alianza mradi wa kuku kwenye bedroom. Watoto wanalala hapa, yeye anafugia hapa. Leo hii nazungumza na wewe. Leo hii nazungumza na wewe ni mtu ambaye ana kuku anazalisha vifaranga vingi sana. Kitu gani nachotaka niseme? Wako watu wengi wengi mno ambao naweza nikakwambia. Wengi mno naweza nikakwambia. Nataka niseme kitu gani? Siku zote usimsikilize mtu ambaye hujui story yake. Hawezi kukusaidia. Hatufanikiwi kwa sababu tunafundishwa. Tunafanikiwa kwa sababu tunakuwa imparted. Naomba nirudie. Hatufanikiwi kwa sababu tunafundishwa. Leo hata ukienda kwenye Google, leo ukienda kwenye internet, ukasearch habari za kuku utasikia. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, tafuta kuwa imparted, tafuta kuambukizwa. Naomba nirudie tena, sijakupa hii story kukufurahisha. Naweza nikaongea na wewe mpaka masaa 3, masaa 4 kuhusu mradi wa kuku. Kwa nini nimekupa hii story? Usichukulie poa. Kuna kitu utatoka nacho kwenye haya ambayo nakwenda kukufundisha leo. Okay, so leo kitu gani ambacho nataka tudiscuss katika somo langu hili fupi kabisa la muda huu ambao nataka nikwambie? Ukitaka kufanikiwa katika mradi wa kuku, unatakiwa uwe ufahamu mambo makubwa mawili. Sio mambo mengi sana. Ukitaka kufanikiwa kwenye mambo mawili, kwenye mradi wa kuku, mambo mawili ya msingi inabidi uyafahamu. Jambo la kwanza unatakiwa kujitambua. Jambo la kwanza unatakiwa kujitambua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kutambua. Naomba nirudie kwa sababu ndio title ya masomo yangu yote yatakuwa katika hizi statement mbili. Ukitaka kufanikiwa kwenye industry ya mradi wa kuku, Cha kwanza inabidi ujitambue. Cha pili lazima utambue. Cha pili lazima utambue. Sasa tunaposema kujitambua maana yake nini? Hii inakuhusu wewe. Hii inakuhusu wewe. Lazima ukae chini uangalie wewe kama wewe leo. Wewe kama wewe nafasi yako. Kwa sababu kuna mtu leo anakuambia, aisee mradi wa kuku unalipa. Na kuna mwingine anakuambia sitaki kusikia hii biashara kichaa, imemaliza pesa zangu. Nakumbuka siku moja wanafunzi wangu wametoka darasani, asa wamepanda hizo wanaelekea huko wanapiga story, wana discuss kuhusu kuku amewafanyia nini, wanafurahia na nini. Mzee mmoja kama amekaa nyuma akasema, ha, mnajadili kuku gani hao? Ni hawa kuku wa manyoya ambao wamenifanya mimi kilema. Yule mama alifanywa kilema kupitia kuku. Ukimsimulia stori za kuku anaweza akachukua panga akakukimbiza na panga. Lakini ukimchukua mwanafunzi wangu au mtu yoyote ambaye amefaidika kupitia mradi wa kuku, maanake ni kwamba yule atakuwa na stori tofauti na wewe, tofauti na yule mtu mwingine wa mwanzo. Sasa basi, kitu gani nachotaka niseme? Unapaswa wewe kama wewe, uweze kujitambua wewe upo katika nafasi gani katika swala zima la mradi wa kuku. Sasa tuna watu kama makundi manne hivi kwa haraka haraka. Mtu wa kwanza ni mtu anayefikiri kuingia katika mradi wa kuku. Ni mtu anayefikiri kuingia katika mradi wa kuku. Yaani unaweza kawa hujui pa kuanzia, lakini pia labda umesikia kuku analipa, kuna mtu umesikia umemtembelea fulani ukakuta oh wow, this is wonderful. Comment hapa chini kama mnanisikia. Naona kuna watu wengine wanasema mtandao unayumba. Comment hapa chini nikipata watu ambao nijue wote hamnisikii au nisikie kama naendelea kumbe hamnisikii. Okay. Sasa nasema mtu hajui pa kuanzia. Amesikia kuku wanalipa. Sasa anafanya nini? Anatafuta taarifa. Hilo ni kundi la mtu wa kwanza. Sitakaa sana kwenye hili kundi kwa sababu ushauri wangu kwa huyu mtu ni kitu kimoja tu. Naomba nikushauri kitu kimoja. Kama hujawahi kufuga kuku kabisa na umesikia kuku wanalipa, unatamani upate mradi wa kuku, usiingize pesa kwenye huo mradi mpaka umepata information. Oh, safi sana, safi sana. Naona mtandao umesharudi. Usiingize pesa kwenye huo mradi mpaka umepata information. Kama wewe hujawahi kufuga kabisa kuku, usiingize pesa kwenye huo mradi mpaka umepata information. Mtu wa pili, nimesema nazungumzia kuhusu kujitambua, afu tunaenda sehemu ya pili ambayo tutakaa kwa muda mrefu kidogo. Mtu wa pili ni watu waliowahi kufuga wakaacha. Ni watu ambao wamewahi kufuga kuku wakaacha. Sasa basi, cha kwanza kabisa, kama upo kwenye hili kundi, kama umewahi kufuga kuku ukaacha, upo kwenye hili kundi, jambo la kwanza la msingi, fahamu kwa nini uliacha. Hicho ni kitu cha msingi. Fahamu ni kwa nini uliacha. Nilichojifunza kwenye mradi wa kuku, watu huwa hawaachi mradi wa kuku. Watu wanapumzika katika mradi wa kuku. Naomba nirudie. Kwenye mradi wa kuku watu huwa hawaachi, wanapumzika. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mtu anaweza kuwa kwenye hii biashara ya mradi wa kuku, akafuga kuku, akafuga kuku, labda akatokea majanga na nini vipi. Baada ya muda anaenda kumtembelea fulani, anaenda kumtembelea rafiki yake, anagundua anafuga, anasema I see, na mimi lazima tena nikafuge. Unaona kinachotokea? Kwa watu hawaachi, watu wanapumzika. Sasa kama upo kwenye hili kundi, unatakiwa ufanye kitu gani? Cha kwanza kabisa inabidi ujue kwa nini uliacha. Ni sababu gani iliyopelekea uache. Kama kulikuwa kuna shida, kulikuwa kuna tatizo, unapaswa kutatua lile tatizo kwanza, ndipo uendelee na mradi wa kuku. Kosa ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya, hususan watu ambao wamewahi kuacha mradi wa kuku. Kwa mfano, mtu alikuwa anafuga kuku 200, wakabaki watano. Alianza kufuga kuku 200, wakabaki watano, akaacha. Ameendaenda huko na huko, amepata mtaji, amepata pesa, anaweza kusema. Akaingiza kuku 500. Unajua kini kitatokea? Swala ni kwamba ulianza na 200 wakabaki watano. Ukianza na 1000 watabaki watano kama hujarekebisha kosa. Ukianza na 500 watabaki watano kama hujarekebisha kosa. Makosa hayatatuliwi kwa wewe kuingiza kuku wengi. Makosa yanatatuliwa kwa wewe kurekebisha makosa. Very simple, wala hamna jambo lingine. Kwa hiyo kama uliacha mradi wa kuku, Kaa chini, angalia ni kitu gani kilichopelekea nikaacha mradi wa kuku. Sio kama nielewa. Kwa sababu kama usipotambua hilo kosa, kosa litajirudia, kosa litaendelea na maisha yataendelea kuwa magumu. Namba tatu, mtu wa tatu ni watu ambao mimi nawaita wako ICU. Wapo katika mradi wa kuku lakini wanapumulia mashine. Mimi napenda kusema wanapumulia mashine. Yaani ni watu ambao anasema Mungu wangu, hajaacha mradi wa kuku, lakini analalamika kila siku. Kuku wanakula sana. Kuku wanakula sana. Labda wanakufa sana. Mwingine ameshaharibu sana kwenye soko. Of course mtu amewekeza labda mradi, amewekeza labda kuku 300 au kuku 500. Lakini siku ya kuuza hata ule mtaji ambao alikuwa amewekeza haurudi. Huyu ni mtu ambaye hajaacha mradi wa kuku, anaendelea kufuga, lakini shida ni nini? Shida ni kwamba anapumulia mashine. Yaani kuna vitu ni vigumu, anatamani acha, anasema sasa nikiacha nitafanya nini? Kuna mtu mmoja aliniambia sasa mwalimu, sasa mimi of course nilikuwa namuuliza kwamba changamoto zote hizi na vitu kama hivyo imekuwaje? Akasema mwalimu, sasa niache nifanye kazi gani? Yaani hataki kuacha, anataka kuendelea, lakini anapumulia mashine. My friend, nachotaka niseme ni kitu gani? Kwa mfano kuna challenge moja ambayo imekuwa ikutana nao watu wengi sana. Hii changamoto iko hivi. Watu wanawekeza sana kwenye kufuga. Mtu yuko tayari aweke milioni 3, milioni 4, milioni 5 kuingiza mradi wa nini? Wa kuku. Ukimwambia mtu kuna mahesabu ambao watu wanapiganaga, mahesabu haya yananichosha. Ngoja nikuoneshe. Wanaambizanaga hivi, ukiweka kuku 500 utapata labda tuseme 500,000. Ama mahesabu haya. Ukiweka kuku 1000 utapata labda milioni 1.5, 1.5. Ukiweka labda kuku 1500 utapata labda 2.5. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni hivi, ni kwamba ukiweka 500 utapata faida ndogo, ukiweka wengi utapata faida kubwa, si ndio? Sasa mtu anachofanya anasema hivi, wacha niweke 1500 ili nipate faida kubwa zaidi. Ngoja niwapeni siri waheshimiwa. Mafanikio hayaji kwa design hiyo. Mafanikio hayaaji kwa sababu umeanza kikubwa. Mafanikio yanakuja kwa sababu unaelewa unachofanya. Kuna kitu kinaitwa secret of the business. Siri ya biashara, siri ya mafanikio sio hirizi, sio kwenda kwa mganga. Siri ya biashara ni ufahamu ulionao juu ya kile unachofanya. Sio kama ninachokiongea. Mwanzoni wakati mimi naanza kujifunza biashara, niliwahi kufundishwa hivi: ukitaka kufanikiwa fanya biashara fulani. Ngoja nikwambie siri, niliteseka mno. Watu wa kwanza kabisa mimi kunipokea kwenye biashara na kuanza kujifunza biashara, nilikuwa nilijoin kwenye biashara moja, wakasema ukitaka kufanikiwa fanya biashara aina fulani. Nimeteseka, nimeteseka, nimeteseka zaidi ya miaka mingi sana, miaka 5 mpaka miaka 6. Baadaye siku moja nakumbuka nilikuwa nasoma kitabu mimi napenda kusoma pia kitabu cha Mungu. Mithali 17 mstari wa 8. Ile siku mimi nasema ndio siku nilizaliwa upya kuhusu maisha ya mafanikio. Inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Maana yake ni kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana kitu chake anaweza akafanya. Lakini siku moja pia nikaangalia, kwani matajiri wote waliokuwa matajiri wamefanya biashara moja? No. No. Hawajafanya biashara moja. Sasa maana yake ni kwamba ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote, the secret understanding, the secret ufahamu. Wewe angalia, huyu mtu anaweza kuwa amechukua kuku 500 akapata 500,000. Huwezi kuamini kitakachotokea. Huyu anaweza akachukua kuku 1500 akapata 100,000. Je, idadi ya kuku inakupa faida? No. Lakini kwa mfano, huyu mtu angeanza na kuku wake 200, akawaelewa, akawastadi vizuri, akawa ameshaelewa nje ndani ya kuhusiana na biashara yake, Anapokuwa anapanda kwa ufahamu, anapanda kwa ufahamu, anapanda kwa ufahamu, nataka nikwambie siku moja, siku moja anaweza akatengeneza pesa nyingi kupindukia. Sasa kosa ndio hili hapo. Watu wengi sana wameingizwa mjini, wamepoteza pesa, wamepoteza mitaji kwa sababu ya hii hapa. Hakuna kitu ambacho mimi nakiogopa leo kumshauri mtu aanze na kuku ngapi. Kwanza siwezi kufanya. Siwezi kufanya kwa sababu najua utakapoangukia. Sasa nachotaka niseme ni kitu gani? Inawezekana wewe unapumulia mashine, inawezekana wewe uko ICU, unateseka na mradi, kuna kosa ulifanya. Kuna kosa ulifanya. Mwanzo wako ulikuwaje? Uliingiaje ingiaje? Ulisikiaje kuhusu mradi wa kuku? Mwisho wa siku unakuja kutuletea shida mtaani kwamba kuku hawafai, kuku ni biashara kichaa. Biashara kichaa, aliyekwambia ni biashara kichaa? Biashara kichaa ndio ni matajiri kupitia mradi wa kuku? No. Nenda kwenye sherehe leo, hakuna kuku, uone kama hiyo sherehe itanoga. Sherehe haitanoga kwa sababu hamna kuku. Waheshimiwa, hivi mnanisikia? Mnanipata kweli? Comment hapa chini basi kama mnanipata. Sasa rafiki yangu mmoja aliwahi kufeli kwenye soko kwa design hii hapa. Siku zote kutaka kufanya biashara yoyote, jambo la msingi na la muhimu sana kwenye biashara ni soko. Nguvu unayowekeza kwenye kutafuta mtaji, kwenye kujifunza kuhusiana na magonjwa na chakula, tutakuja kuangalia huku mbele. Vivyo hivyo natakiwa ujifunze kwenye issue ya market. Sasa huyu bwana akawa amefuga kuku, amepambana, amefuga. Oh wow, safi sana, naona mnanipata. Safi sana, safi sana. Sasa kuku wake wamefika na miezi 6. Akasema napeleka sokoni. Kwanza kabla ya kupeleka sokoni, jamaa akawa amekuja pale kwake akamwambia, bwana, kuku hawa sitakupatia 13,000 13. Akasema hapana, mimi kwangu nauza kuanzia 18,000. Kuku wangu nauza kuanzia shilingi ngapi? 18,000. Nimesema mna comment hapo kama mna maswali na nini nitakuja kudiscuss baadaye. Lakini kama mnanipata pia mnasema mnanipata. Sasa maana kuna wengine wanashangaa wanasema sijui mtandao unayumba na vitu kama hivyo. Jamaa akasema mimi nachukua hao kuku na wapeleka sokoni mwenyewe. Alipowapeleka sokoni, kilichomkuta. Ngoja niwapeni siri kwenye mafanikio. Kila mahali kuna watu wake. Na kila jambo unaloliona duniani kuna nguli, kuna gwiji. Yaani kuna expert, kuna mtaalamu kwenye hilo eneo. Jamaa si akachukua kuku wake wote akafungasha, jaza kwenye matenga, tena akajaza kwenye gari, akapeleka sokoni. Alipopeleka sokoni, alipofika tu sokoni kwenye mazingira ya soko pap, akakutana na jamaa akamwambia, kuku. Akachukua kuku akamnyosha nyosha hivi akamwambia, kuku. Shilingi ngapi unauza? Akasema 25,000. Akamwambia, ndugu, 25,000. Akamwambia, aisee, hapa mimi kama tutachukua hela nyingi hapa ni 15,000. Jamaa akasema ndio ni nini? Hapana, mimi siuzi kuku wangu. Ni bora nikale mwenyewe. Hilo lilikuwa ni kosa alifanya. Bora ukale mwenyewe na umeingia kwenye biashara. Hapana. Haya, kilichokuja kutokea, jamaa amekaa pale sasa amekasirika. Unajua ukiingia kwenye jambo fulani, watoto wa Arusha wanasema unatolewa wenge kwanza. Wanakukaribisha, pap, wanakushtua, pa. Unasema 25,000, wanakuambia 15,000 utalipa. Baada ya muda akaja jamaa mwingine. Akasema kuku shilingi ngapi hawa? 25,000. Akasema mwisho 20,000. Akaregea kidogo. Jamaa akamwambia labda 12,000. Akaja mtu wa tatu akamwambia 10,000. Unajua maana yake nini? Kwenye ile soko akawa ameshaambizana kwamba kuna jamaa ameingia na hao kuku bei ya mwisho ni hii hapa. Jamaa akarudi na kuku nyumbani. Baada ya mwezi mmoja akaja kuuza 18,000. Hiyo ni faida au ni hasara? Bonge la hasara. Bonge la hasara. Unawezekana upo kwenye mradi. Kwa nini nimekaa sana kuelezea kuhusu mtu wa kundi la tatu anaopumulia mashine? Wengi sana kwenye mradi wa kuku wako kwenye hili kundi. Ufanye nini sasa kama unataka kufanya vizuri? Jambo la kwanza, dili na sehemu ambayo ina tatizo. Option ya kwanza, dili na sehemu ambayo ina tatizo. Kaa chini, jifunze vizuri kuhusiana na hilo eneo. Biashara sio mchezo wa kubahatisha. Biashara ni strategia. Biashara ni mikakati. Kwenye maisha kuna njia mbili tu za kupata. Kuna kubahatisha na kupata kwa mikakati. Ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kufanikiwa, fanya vitu kwa mikakati. Usifanye vitu kwa kubabaisha babaisha. Utafeli, utapoteza muda, utakuja kuwa mzee, muda utaenda, umepoteza energy, umepoteza nguvu, umepoteza pesa na maisha yanakuwa ni magumu. Okay, kundi la mwisho ambalo ni la nne, tuhame kwenye kipengele cha pili, ni watu ambao wanafurahia ufugaji. This is my dream. This is my dream. Na ndio sababu ya kukufundisha hapa leo. Ndoto yangu ni kuwa na jamii ya watu wanaofurahia ufugaji.
Watu ambao wanatamani waendelee kwenye ufugaji, watu ambao hata wakimuona kuku wana enjoy, wanafurahia. Unajua hawa watu ambao wanapumulia mashine, hata akiwa anakula kuku anakula kwa maumivu. Hali kuku kwa sababu anamfurahia kuku, anakula kwa sababu sasa atakufa, atafanyaje? Yeah. Ndio maana mimi na event inaitwa siku ya kula kuku. Mtakuja kuipata mbele ya safari. Siku ya kula kuku, yani siku ambayo natamani wakulima waje pamoja, wakulima waweze kukaa mahali wafurahie kwamba tunafuga, tunakula kuku. Tuionyeshe dunia jamani, tunakula kuku. Leo ni siku ya kula kuku duniani. Leo ni siku ya kula kuku. Watu wanakula, wanafurahia, kwa sababu mkulima hafurahii. Mkulima anakula kuku akiwa anaumwa. Iko hivi, wakulima wengi, wafugaji wengi wanakula kuku wakiwa wanaumwa, aidha kuku anaumwa au yeye anaumwa. Hebu niambie rafiki yangu, yaani unakula kuku kwa sababu unaumwa au unakula kuku kwa sababu kuku anaumwa? Ah, this is bad. This is bad. This is bad. This is bad. Ndio maana kuna kuku uchumi jamani, mkombozi amekuja. This is bad. This is not good. Wafugaji lazima tufurahie ufugaji, tu enjoy, tutamani kwamba wow, mimi ni mfugaji. Mbona kuna watu na mabiashara yao wanajivunia kufanya mabiashara? Yaani unashangaa sasa, I'm proud. Ukienda Marekani kuna kitu kinaitwa American Dream. Nakumbuka sisi 2012 tulivyoenda, tulivyoingia tu akasema hivi, you need to say that American Dream. Yaani mtu akiingia Marekani anasema yes, you have achieved American Dream. Yaani Marekani wanaamini kwamba nchi yao ndio nchi ambayo ni ngumu mtu kuingia ovyo. Kwa hiyo tukifika tu tunaitwa kwenye vyombo vya habari. Wanakuambia you have achieved American Dream. Say yes, American Dream. Wao wanajivunia wao. Kwa nini sisi tusijivunie kama wafugaji? Tunajivunia kwamba yes, mimi ni mfugaji. I'm proud to be a chicken farmer. Vipi? That's my dream. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Usipojitambua hutoboi. Usipojitambua hufanikiwi. Sijakupigisha story, nimekufundisha. Usipojitambua huwezi kufanikiwa. Utachukua pesa vikoba itaenda. Utachukua pesa benki itaenda. Utachukua sijui pesa wapi itapotea. Nafunga ukurasa kwa design hiyo. Kama umeenjoy, umepata kitu, comment hapo chini, nitakuja kupitia comment zako. Tuanze sehemu ya pili. Iko hivi. Ukishajitambua sasa tambua. Ukishajitambua sasa tambua. Tambua manake nini? Hiyo project inanihitaji nini? Hiyo project hiyo inanihitaji mimi nini? Vitu gani ambavyo watu waliokutangulia wamekwama? Kuku ni moja kati ya mradi ambao uko miaka mingi. Kuku sio mradi uko jana na juzi. No, mradi wa kuku upo miaka maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Kwa unapoingia kwenye hii project, wewe sio mtu mpya. Kuna watu waliokutangulia, kuna watu wametangulia. Sasa kuna watu aina mbili, kuna waliofeli na kuna waliofaulu. Na ngoja nikwambie ukweli, 97% katika jambo lolote, 97% katika jambo lolote la mafanikio, watu hao wanafeli. Only 3%. Na ndio maana kwenye maisha usije ukatafuta biashara inayolipa, hutakaa uione. Usitafute biashara inayolipa, hutakaa uione. Tafuta kinacholipa kwenye biashara, sio biashara inayolipa. Kuna watu aina mbili wanaofanikiwa. Kuna mtu ambaye anatafuta kinacholipa na yuko tayari kufanyia kazi. Kuna watu mnajua kabisa hichi ndio kitu cha msingi cha kufanyia kazi, haufanyi, upati matokeo. Huwezi kupata matokeo hata siku moja. Sasa je, ni changamoto gani ambazo watu wamefeli? Okay. Sasa nataka niingie kwenye mradi wa kuku. Hivi mimi nataka niingie kitofauti gani? Sikumbuki ni wapi nilisoma, lakini wanasema ni dalili ya mtu kuwa kichaa kama inaitwa insanity. Sikumbuki ni kitabu gani nilisoma. Inasema ni dalili ya mtu kuwa kichaa kama kazi ile ile, mawazo yale yale, mazingira yale yale, hakuna alichobadilisha. Halafu anategemea mambo yatakuwa tofauti. No. Hapana. Hapana, haiwezi kuwa tofauti. Sasa sikiza nikwambie kitu. Jambo gani limewafelisha wengine waliokutangulia? Kitu gani ambacho waliofanikiwa wamefanya? Ni vitu ambavyo sasa natakiwa utambue sasa. Yaani wewe ndio unabidi ukae chini sasa tuanze kudiscuss hivi Ahazi. Tunataka kufanya hichi kitu. Kwa mfano leo mimi nilikuwa na chola. Nilikuwa na chola nikasema hivi, kwenye hii movement ambayo mimi nafanya, Nataka ni solve tatizo gani kwenye hii movement? Of course nimeshajua changamoto ambazo zinawagharimu wafugaji, nimesha experiment, nishakuwa na watu wengi wamefanikiwa. Wapi hawa waliofanikiwa wamefanya na wapi watu waliofeli wamefeli? Nikagundua vitu vitatu. Na ndio the movement za project hii ambayo tunafanya sasa hivi. Jambo la kwanza, watu hawajui, hawana elimu sahihi ya kuhusu mradi wa kuku. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawana support. Ngoja nikupe siri. Hatufanikiwi kwa sababu tunajua. Tunafanikiwa kwa sababu tunaweza. Kuweza na kujua ni vitu viwili tofauti. Kujua ni kama hivi ukinisikiliza unajua, ah, okay, jamaa anaongea point, jamaa ameongea point, unaandika, unaandika. Hapo utakuwa inspired. Hapo utakuwa inspired. Kuweza ni kuwa support. Yaani unafanya halafu kuna mtu anakumonitor. Umekwama wapi? Umekwama wapi? Ah, okay. Hapa ndio. Ah, okay. Kwa mfano leo kuku wako na mafua. Dawa ambayo tulikuwa tunatumia ya mafua miaka 5 iliyopita sio dawa tunayotumia leo. Si ndio? Maana yake inabidi uwe updated, uwe mahali kwenye project ukiwa unajua kabisa nikikwama kuna mtu namuona. Niliwahi kuambia watu nafikiri kipindi kilichopita kwamba si kwamba ukitaka kufurahia ufugaji ni kwamba utakwepa changamoto. Ila utakuwa na uwezo wa kutatua changamoto. Mafanikio ni matokeo ya kutatua changamoto. Mafanikio sio matokeo ya kukimbia changamoto. No. Sasa maana yake ni kwamba unabidi ujue, okay, nikikwama namuona nani? Nikagundua kitu cha pili ni nini? Support. Na kitu cha tatu ni marketing. Masoko. Uhakika wa mtu kwamba ana uwezo wa kubadilisha pesa yake. Hivyo vitu vitatu ndio majibu ambayo tunakwenda kuja sisi ndio tunayo. Na ndio tunakuja kuja nayo. So mimi nilikuwa najiuliza maswali. Wewe inabidi ujiulize maswali yako mwenyewe. Watu waliofanikiwa kwenye huu mradi wa kuku wamefanya vitu gani? Watu waliofeli wanafeli sehemu gani? Mimi nitashare na wewe experience yangu kwa miaka zaidi ya 10, of course 2014 na leo ni zaidi ya miaka 10. Nimebaini kwamba kuna mambo matano kama sio sita, mambo sita ambayo ukiyafanyia kazi serious yatakusaidia uweze kufanya vizuri kwenye mradi wa kuku. Kama kutakuwa kuna mengine na mimi nitakuwa najifunza, lakini haya mambo matano ni ya msingi sana, ukiyafanyia kazi yatakusaidia. Naomba niutumie muda wangu huu kuweza kudiscuss katika haya mambo matano ambayo naamini kama utataka kuyafanyia kazi very serious yatakusaidia, kwa sababu utaacha kuishi na kuku. Ninachokizungumzia hapa, huu ujumbe unamfaa mtu yoyote, lakini sio ujumbe wa kila mtu. Lazima pia tuwe makini. Mimi nazungumza na mtu ambaye anatamani abadilishe maisha yake kupitia mradi wa kuku. Mtu ambaye anatamani ajenge biashara kupitia mradi wa kuku. Mtu ambaye anatamani mradi wa kuku uwe ajira yake. Sisi kwenye slogan ya Kuku Uchumi tunasema ufugaji ni ajira. Kama leo mtu anaweza akaenda ofisini akalipwa milioni 1 kwa mwezi, kwa nini usitengeneze milioni 1 kutoka kwenye mradi wa kuku? Leo ni dunia ambayo imejaa watu ambao wana kazi ambazo hazilipi vizuri. Mtu analipwa 300,000 kwa mwezi, mtu analipwa 500,000, ukienda kwenye mamilioni huko ni wachache sana. Okay, so inawezekanaje mimi nikaweza kuwa na mradi ambao unaweza ukanipatia milioni 1 kwa mwezi, ukanipatia 500,000 kwa mwezi, ukanipatia milioni 2 kwa mwezi? Hiyo ndio mentality ambayo nataka unisikilize kwenye hichi kipindi, na utanielewa kama utaelewa kwa design hiyo. Lakini kama hutaweza uko na haya malengo, nitakuwa nakupigia makelele na hakutakuwa kuna maana yoyote. Sasa basi, manake ukifahamu haya mambo sita kwa makini, yatakusaidia uache kuishi na kuku, uanze kufuga kuku kama mradi. Itakusaidia uache kufuga kuku ili mradi, uanze kufuga kuku kama mradi. Uache kufuga kwa mazoea, uanze kufuga kibiashara. Haya ndio mambo ya msingi ambayo nataka uweze kuangalia. Haya ndio mambo ya msingi ambayo nataka uweze kuangalia. Sasa basi, tunaposema ufugaji ni biashara, ufugaji ni ajira, biashara manake nini? Kama nirudie. Biashara manake nini? Biashara sio kufuga kuku na kuuza mayai. Biashara sio kufuga kuku na kuuza majogoo. No. That's not business. Hayo ni matokeo ya biashara. Hayo ni matokeo ya biashara. Biashara ni nini? Biashara ni kujua tatizo lililowashinda wengi, ukaja na majibu, ukafanya tofauti na wao, walivyodhania mwanzo. Naomba nirudie hiyo statement. Biashara ni kujua tatizo katika industry ya kuku. Kuku wanakufa sana. Kuku wanakula sana. Kuku hawakui. Kuku wanadumaa. Kuku wa soko halipo. Ukafahamu haya matatizo, ukasema no, okay. Ukaanza kujua jinsi ya kusolve haya matatizo. Kitendo cha kuwa na uwezo wa kufuga kuku wasife, kitendo cha kuwa na uwezo wa kudhibiti kuku wasile sana kama ambavyo watu wengi wanasema, ukafanikiwa, hiyo ndio business, hiyo ndio biashara. Sasa matokeo ya kuweza hivyo ndio utajikuta umeuza majogoo, umeuza mayai, umeuza nyama, ndio pesa inakuja. Hauna haki ya kulipwa sokoni kama haujatatua tatizo lolote. Maanake ni kwamba wanaolipwa kwenye kuku ni watu ambao wamefanikiwa kuepusha vifo na vitu vingine vingi tofauti na hivyo hapo. Sasa basi, hizi ndio changamoto sita ambazo tunatakiwa tutafute majibu yake. Namba 1, mbegu bora. Usiingie kwenye mradi wa kuku mpaka umefahamu unatakiwa kufuga kuku aina gani. Kuna maswali ambayo mimi mtu akiniuliza huwa najua tu kabisa huyu anahitaji tu msaada mkubwa sana. Sasa nifuge kuku gani wanalipa? Kuku wote wanalipa. Sasa nifuge kuku gani wazuri? Kuku wote wanavutia. Uzuri ni kuvutia. Wote wana manyoya, wote wana rangi zile zile tu, nyekundu, blue, sijui nini, hivyo. Simple. Kuna swali mtu mimi akiniuliza tu, najua anahitaji msaada. Sasa mimi sio yule mtu ambaye nitakujibu unachouliza. Siwezi nikakujibu kitu ambacho hakiwezi kukusaidia hata siku moja. Hata siku moja. Najua tu huyu anahitaji msaada. Sasa ukitaka kusaidika nitakusaidia. Usipotaka kusaidika nakuacha, kwa sababu najua hatuwezi kufika mahali. Tunaposema mbegu bora, my friend, manake nini? Wengi mnapoteza pesa. Mnafanya vitu kwa kukurupuka. Yaani mtu ameenda kwa jirani, amekuta na kuku, amekuta mtu analisha, anasema na mimi lazima nifuge kuku kama hao. Pana. Nakumbuka siku moja nimemtembelea babangu, sasa akawa amefungulia kuku wake, nikawarekodi wale kuku. Watu walivyonifuata inbox, kuku hao shilingi ngapi? Na mimi naweza nikafuga kuku kama hao. Sio nini? Bara bara bara. We, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Haya, hii ndio point ya msingi katika haya mastori yote ninayokupigisha. Kuna tofauti ya mbegu bora na mbegu nzuri. Naomba nirudie. Kuna tofauti ya mbegu bora na mbegu nzuri. Ukitaka kufanikiwa, tafuta mbegu bora. Haya. Ukitaka kukurupuka, tafuta mbegu nzuri. Mbegu bora ipo kwenye akili yako. Mbegu bora sio kuku unaowaona. Mbegu bora ipo kwenye akili yako. Mbegu nzuri ndio wale wanavyoonekana. Haya, manake ni hapa. Mbegu bora ni wale kuku ambao watakufikisha wewe kwenye malengo yako. Narudia. Mbegu bora ni aina ya kuku ambao watakufikisha wewe kwenye malengo yako. Hakuna mtu atakufundisha tunachokufundisha. Nasema kwa sababu ya experience. Sisemi hivyo kwa sababu nimesoma mahali imeandikwa. Ukishakosea wazo la biashara, chochote unachowekeza ni hasara. Biashara ni kama nyumba. Ukishakosea msingi wa biashara, ukikosea msingi wa nyumba, hata upandishe makuta ya namna gani, uweke sijui marumaru za namna gani, nyumba itabaki imeoza. Of course najua nakuchanganya, masomo ni magumu kidogo. Huwezi kumtengeneza tajiri kwa akili ya kawaida hata siku moja. Kwa hiyo vumilia tu rafiki yangu, tutafika nchi ya ahadi. Najua tuko Misri, wengine tuko njia ya kuelekea nchi ya ahadi, tutafanyaje sasa? Najua. Comment hapo chini umeelewa kitu kweli? Mwalimu, mbona sikuelewi? Sasa kuku gani wanafaa kufuga? Sasa mimi nichukue kuku gani mwalimu? Wewe sikiliza. Naomba nirudie.
Mbegu bora ni kuku watakao kufikisha kwenye malengo. Mbegu nzuri ni kuku wanaovutia. Haya, ufanye nini ili upate mbegu bora? Vitu vitatu. Cha kwanza, mazingira gani unawapeleka? Umeenda kwa mtu ambaye anafuga kuku kwenye eneo kubwa, wewe unafuga kuku kwenye eneo dogo. Wale kuku wamekuvutia, ukawachukua wale kuku ukawaleta kwenye eneo dogo, hawatakufikisha kwenye malengo. Hawatakufikisha kwenye malengo. Umekosea, haujafanya evaluation, haujafanya tathmini. Jambo la kwanza, unataka kufuga kuku kwenye eneo gani, kubwa au dogo? Sasa naomba nitumie pointi ya kwanza na ya pili ili kutoa mfano, kwa sababu pia ndio maswali yanayoulizwa na watu wengi. Na msio mnaniuliza maswali mkinifuata inbox. Ukiniuliza swali mimi huwa sijibu vizuri kama unavyotaka wewe. Asa mwalimu, hilo banda shilingi ngapi? Ah, unafuga. Kuna siku moja nilimuuliza mtu mmoja na sitakaa nimsahau yule mtu. Okay. Okay, so naomba nikuulize swali kabla sija kujibu hilo ulioniuliza. Unafuga kuku wa aina gani? Na mpango wa kufuga, lakini nataka kwanza nijenge banda. Nikamwambia okay. Umeshafikiri unataka kufuga kuku aina gani? Hebu niambie, unauza banda au huuzi? Na mimi nikamjibu hivyo kama alivyokuja. Kwani kuna mahali mimi nimeandika nauza banda? Simple. Alitakiwa nijibu na mpango wa kuingiza broiler. Ningemwambia linafaa au halifai. Na mpango wa kuingiza chotara, ningemwambia linafaa au halifai. Au kuna modification ambayo inafaa kulingana na aina ya kuku wako. Simple. Mwingine anakuambia nikijenga banda ndio nitajua kuku wa kufuga. Aliyekwambia nani kila kuku anafaa kwa banda hela moja? Hapana. Hapa sasa ngoja nikupe mfano. Kuku wa kienyeji mnaita nini? Kuku wa asili hawafai kwenye ile banda ambalo mimi nimejenga. Hawafai, ni hasara. Kuku wa kienyeji ni kuku ambao wanafungiwa asubuhi, tunakutana nao jioni. Kwa wao hawahitaji banda complicated kama lile. Wanahitaji banda la kulala asubuhi waishe zao. Haya, unataka kujenga banda kama lile, si ndio? Unataka kufuga kuku wa kienyeji ambao unataka hao kuku sio biashara, si ndio? Huwezi kuingia gharama ya kujenga ile banda kwa kufuga kuku wa kula nyumbani. Kuna a simple chicken coop. Kuna vibanda vya aina tofauti ambavyo vinaendana na kuku unaofuga. Haya, naomba nirudie. Nikupe mfano mwingine. Lile banda halifai kwa kuku ambao unataka mayai ya uzalishaji. Kuna modification lazima ifanyike kama unataka kufuga kuku wa chotara wa kupatia mayai ya uzalishaji. Sio kama design ile pale. Kuna jinsi ambavyo ya kufanya modification. Of course, kwa mfano kwenye banda langu kuku wangu wale wa juu nataka kwa ajili ya mayai ya kutotolesha. Kuku wangu wa chini nataka kwa ajili ya nyama. Umeelewa? Sasa kuna modification ambayo nitakuja kuifanya baadaye. Sasa wewe umeona picha jinsi ilivyo, unasema nataka banda kama hilo hapo. No, haiwezekani. Haiwezekani. Isipokuwa kuna sifa za banda bora. Kuna vile vitu ambavyo vya msingi ambavyo vinafaa kwa kuku wote, lakini kuna vitu lazima vinatofautiana. Kwa hiyo ukiniambia hilo banda ni shilingi ngapi, sasa nitakutajia shilingi ngapi. Kwa sababu kuna vitu vitapungua, kuna vitu vitabidi viongezeke kulingana na aina ya kuku na ufuga. Nafikiri wengi sasa mtakuwa mmenielewa kwa hili somo sasa kwamba kwa nini sijibu lile swali la banda ni shilingi ngapi. Jamani, hatufanikiwi kwa sababu tunataka kufanya vitu, tunafanikiwa kwa sababu tunaelewa tutapoteza pesa. Jamani, au ndio mimi tunaona huruma watu kupoteza pesa jamani. Au jamani, maana kuna wapiga deli mzee wakiamua kuchukua zile vitu mimi na wajibu kwamba banda siuzi sijui na nini, watawapigia hela. Watawapigia pesa na wanawapigia kweli kweli. Mimi naogopa kwa sababu naelewa kwamba pesa ni ngumu kuipata. Sasa mtu anapopoteza kizembe kabisa, pesa zenyewe nyingi za watu za mawazo, amekopa vikoba, amechukua wapi tena, anakuja anaingia kwenye kitu ambayo haliendi kumletea malitani. Mtu anapata mshahara labda wa 500,000. Haya, amekopa benki sijui kupitia kazi yake, anaanza ule mshahara unakuwa hautoshi. Alikuwa analipwa 500,000, anaanza kulipwa 300,000.
Ile pesa aliyokopa inapotea yote kwa kufanya kitu ambacho hakina uhakika. Watoto wanaanza kuumia, wanaanza kuteseka kwa sababu ile pesa haijarudi na mshahara bado unaendelea kuwa mdogo. Hayo sio maisha mazuri. Ni bora nikwambie ukweli, uniache unione mimi kama sifai, na mimi nitamshukuru Mungu kwa sababu wewe utakuwa sio mtu sahihi kwangu. Very simple. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kurupuka. Kwenye mbegu bora nimesema jambo la kwanza ni eneo. Jambo la pili, unataka kufanya biashara gani kwenye kuku? Na hapa ndio penye changamoto kubwa zaidi. Rafiki yangu, kama kweli uko serious unataka kufanya mradi wa kuku, naomba tu tuungane, tushirikiane. Hii nimekupa tu ombi, sijakulazimisha. Naomba tuungane, tushirikiane, tutumie uzoefu ambao nimeupata, Mungu amenipatia kwa ajili yako. Nafikiri hata hii kipindi leo nimefanya kwa sababu nimekwambia mimi nilikuwa kanisani, tumeambiwa kwamba tulicho nacho sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana nikafanya hii live kwa sababu sikuwa na program ya kufanya live kwa haraka kiasi hiki. Na plani mimi live zangu baadaye, lakini sio kwa haraka kiasi hiki. Nataka niseme nini? Kama kweli unataka kuingia kwenye mradi wa kuku serious, ule mradi ambao ni serious, tushirikiane tu tuone jinsi gani tutatoka mahali tulipo, kwa sababu vinginevyo ni ngumu sana. Okay, tuanze tu. Mbegu bora nimekwambia, cha kwanza ni eneo, cha pili nini? Biashara, cha tatu mtaji unataka kuweka. Uko tayari kuweka mtaji wa kiasi gani? Unajua lazima ukae chini uelewe tu. Hata 10,000 ni mtaji. Na yenyewe ni pesa. Mimi nilianza na kuku 8 na wenyewe niliomba tu. Wala sikununua, sikuwa na hela, nimetoka chuo. Bibi alinipa moja, shangazi, mjomba, nani. Wakafika kuku 8 nikaanza. Je, wewe unataka kuingia kwenye project ya kuku? Una uhakika kwamba unaweza kutenga shilingi ngapi? Kwanza una shilingi ngapi au unaweza kutenga shilingi ngapi? Mtaji utaamua tuchague kwa aina gani. Sasa tukate story ya short. Maana sitaki kuzungumzia sana kwenye hili eneo kwa sababu mambo yamebaki mengi na muda wangu umebaki dakika 6. Ni hivi. Ukitaka kupata mbegu bora unazingatia vitu vitatu. Cha kwanza eneo la kufugia, cha pili biashara unataka kufanya, cha tatu mtaji ulionao. Very simple. Sasa naomba baada ya hapo ukishajua hivi vitu vitatu ndio nitakushauri ukatafute kuku wa kufuga. Kuna kuku aina tatu tu duniani. Of course kuna kuku zaidi ya aina 103 kwa research ambazo nimefanya. Lakini mimi huwa nawapenda kwa research zao wao wanagawa kuku katika makundi mawili. Wanaita kuna indigenous chicken, yani kuku wa asili, na wanaita kuna exotic chicken, kuku wa kisasa au kuku wa kigeni. Sawa sawa. Lakini mimi huwa napenda ili unielewe na wagawa kuku katika makundi matatu. Kuna kuku wa chotara, kuna kuku wa asili na kuna kuku wa kisasa. Naomba nirudie. Mimi napenda kuwagawa kuku katika makundi matatu. Kuna kuku wa chotara, kuna kuku wa kisasa na kuna kuku wa asili. Sasa ni hivi, kila kuku ana sifa zake. Tuanze. Ukitaka kufuga kuku wa asili ambao ndio kienyeji, lazima uone eneo kubwa. Ukitaka kufuga kuku wa asili ambao ni wa kienyeji, lazima uone eneo kubwa. The reason behind ni kwamba uzalishaji wake ni mdogo. Research zinasema ni kuku wanaotaga kati ya mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Ni kuku ambao wanataga kati ya mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Ukifanya average kwa haraka haraka, ukifanya average kwa haraka haraka. Okay, nashukuru sana. Okay, ukifanya average kwa haraka haraka, kwa mfano, huyu kuku kama anataga mayai kwa haraka haraka hapa, hii ni hesabu ambayo huwa natamani watu waijue kwa sababu inawasaidia sana watu wengi kupunguza. Huyu kuku asili anataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Huyu kuku wa chotara anataga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Na kuku wa kisasa anataga mayai of course 160 mpaka 400. Yai moja atanunua kwa shilingi 300 au 400. Sasa ukichukua 400 ukazidisha mara mayai 400, maana yake ni 1600. Sasa huyu kuku amekupatia 1600, amekula 4200. Naomba nirudie, amekupa 1600, amekula 4200. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa ni hasara ya 0062, 2600. Wale wenzangu na mimi mlioambizana kwamba mfuge kuku wengi, ina maana hasara inakuwa kubwa zaidi. Mantiki ni nini? Mantiki ni kwamba sasa hiki ndio kitu ambacho maana hapa naweza kawa nafundisha pia wataalamu ambao wameenda shule alafu mkaniletea contradiction huko. Hii ndio logic. Huyu kuku kwa nini anataga mayai machache? Kuku ana vipindi vinne. Ana kipindi cha kutaga, ana kipindi cha kuatamia, ana kipindi cha kulea, ana kipindi cha kupumzika. Aha. Huwezi ukabadilisha asili ya kuku kwa kuamua.
Yule ndio asili yake. Okay. Sasa huyu kuku wa chotara kwa nini anataga mayai mengi na huyu kuku wa kisasa anataga mayai mengi? Kuku wa kisasa ndio anayetaga mayai mengi zaidi. Of course kuna data zingine zinasema wanataga mpaka mayai 300. Kuna ambazo hata hawa kuku wa chotara kuna ambao wanasema zinataga mpaka mayai 300. Mimi nimekupa average. Sawa sawa rafiki zangu. Na nitakupa sababu. Sasa huyu kuku wa chotara ni kuku ambaye anataga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Kwa sababu gani? Hii ndio maximum. Of course inaweza ikazidi au ikapungua, lakini 240 maana yake ni kwamba kwa wiki anataga wastani wa mayai 5. Ina maana kwa wiki akitaga mayai 5, 5 mara 4 ni ngapi? Si 20. 20 mara 12 ni mayai 240. Maana yake atakuwa ameruka squeeze 2. Umeona kinachokitokea? Aha, okay. Huyu hapa anaweza kutaga mayai 5 mpaka 6. Huyu kuku wa nini huyu? Huyu kuku wa kisasa. Sasa kwa nini hakuna kuku ambaye anataga? Hakuna kuku ambaye anataga mayai 365. Nimekuambia kuku ana vipindi vinne: kutaga, kulea, kuatamia, kulea na kupumzika. Sasa kuku wa chotara ameondolewa vipindi viwili. Hana kipindi cha kuatamia, hana kipindi cha kulea. Amebaki na kipindi cha kutaga na kupumzika, kutaga na kupumzika, kutaga na kupumzika. Ndio maana hawatagi mayai yote. Okay, nimejitahidi kuelezea hapa kwa sababu nataka upate tu kaufahamu kidogo kwenye akili yako, kwa sababu unakuta mtu analalamika, kuku wangu hawatagi, kuku wangu hawatagi kila siku. Kuna logic kama hiyo itakusaidia mbele ya safari, kwenye safari zako za maisha. Haya. Sasa maana yake ni kwamba huyu kuku wa kisasa na wachotara wamepunguziwa hivyo vipindi viwili, cha kuatamia na cha kulea. Kwa sababu wamepunguziwa vipindi viwili, ndio maana wanataga mayai mengi. Ndio maana mbele ya safari huko utakujikuta kwamba inabidi tu engage kwenye mambo ya mashine za kutotolesha, kwa sababu hawa kuku wa chotara hawafanyaji, hawaatamii. Sasa kwa nini wa kisasa anataga mayai zaidi? Kuku wa chotara anaitwa dual purpose. Dual purpose. Dual purpose maana yake ni kuku wa faida mbili, ni nyama na mayai, nyama na mayai. Wakati kuku wa kisasa tunaita ni single purpose. Single purpose. Ndio maana kwenye kuku wa kisasa tuna kuku aina mbili. Tuna broilers ambao ni special kwa ajili ya nyama na tuna layers ambao ni special kwa ajili ya nini? Ya mayai. Umeelewa vizuri? Hapa usipoelewa vizuri, biashara itakushinda mbele ya safari. Usije ukazalisha product ya chotara ukafikiri utacompete na kuku wa kisasa, hutakaa utoboe hata siku moja. Huwezi ukazalisha mayai ya chotara kwa volume ile ile ya mtu anayezalisha mayai ya kuku wa kisasa, halafu kategemea mkienda kwa mchoma chipsi atachagua mayai ya chotara hata siku moja. Hawezi kuchagua mayai ya chotara kwa sababu mayai ya chotara yana maji machache. Mayai ya kisasa yana maji mengi kwa sababu ni specific for food, specific kwa ajili ya chakula. Usipoelewa kuhusu issue ya mbegu bora, my friend, unapoteza mtaji. Unaona, I'm really telling you, yaani unapoteza pesa. Unaona, utachukua kuku ambao hawatarudisha pesa yako. Kwa nini hawatarudisha pesa? Ni kwa sababu utakiwa kujua watarudishaje pesa kabla hujachukua. At least sana naamini umepata idea, kwa sababu naona muda wenyewe umeshaisha. Naamini umepata idea kwa sehemu. Comment hapo chini kama kuna kitu umejifunza kwenye hilo somo langu. Kwa maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba tunaposema mbegu bora ndio sehemu ambayo inatesa na inasumbua watu, wanaacha mradi. Wanatukana mradi wa kuku. Wanafanya kuku kama ni biashara ya patapotea. No, sio biashara ya patapotea. Ni biashara ambayo ina uhakika kama utaielewa. Kama usipoielewa, my friend, ni bora ukatumia mwaka mzima kutafuta information kuliko leo ukachukua pesa ukapeleka kwenye kuku alafu usipate pesa. Hicho kitu mimi nitakwambia ukweli kabisa, sitakuficha kwa sababu si tupo, tutaonana tu mbele ya safari, kwani tunaenda wapi? Na uzuri ni Mungu hata kuua mpaka upate uwe tajiri. Haya. Kitu kingine, kwa haraka haraka, changamoto ya pili ni eneo la kufugia. Of course tunazungumzia mambo ya mabanda na vitu kama hivyo. Sitaelezea sana kwa sehemu nimegusagusa. Changamoto ya tatu ni magonjwa. Magonjwa. Tunapozungumzia kuhusu magonjwa, rafiki yangu, kwenye issue ya magonjwa kuna magonjwa aina mbili tu kwenye mradi wa kuku. Kuna magonjwa ya kinga na kuna magonjwa ya tiba. 80% ya magonjwa ambayo yanaondoa kuku wote katika mradi yanahitaji upambane nayo kabla hayajatokea.
Usisubiri magonjwa yatokee ndio ukaanze kutafuta majibu, au utadumu na mradi wa kuku. Kuku wanahitaji umakini sana, umakini sana. Moja kati ya kitu ambacho nakifurahia hususan kwenye raundi yangu ya pili ya kuingia kwenye project ya kuku. Nasema raundi ya pili kwa sababu raundi ya kwanza tumefanya sana Arusha na physical. Tukaja tukatafuta, tukaingia kwenye mtandao, tuka promote sana Profitable Garden. Sasa wakati nimesema nataka nimuingize kuku kwenye bustani, kuku katika eneo dogo, kuna swali moja nilikuwa najiuliza. Natafuta njia ambayo itanisaidia kupunguza sana changamoto ya magonjwa. I'm really telling you, na nina confidence ya kukwambia, yaani sasa hivi tukisikia kuku anapata magonjwa tunashangaa. Tukisikia mtu anasema kuku amekufa kwa sababu ya magonjwa, inabidi tuanze kushangaa. Labda hajawa mwanafunzi wetu, alikuwa anafuga wewe, sasa ndio yuko ICU ndio tunamsaidia. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu sana. Kuna changamoto kubwa sana ilikuwa inakuwepo kipindi cha nyuma, issue ya magonjwa. Kwa sasa hivi cancelled. Kwa nini? Sio tena 80% ya magonjwa, ni 100%. Inabidi udhibiti hata yale magonjwa ambayo yanatakiwa upate yapewe dawa. Hata yale ambayo yanatakiwa yapewe dawa. Hapo tumeshakata na tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Namba 4 ni lishe na chakula. 75% ya bajeti yako, ukiondoa bajeti ya banda ambayo utaitoa kwa mara moja. Kuna gharama kubwa mbili ambazo huwa zina cost mradi wa kuku. Gharama ya kwanza ni banda ambalo unakuta utachukua, utaweka pesa nyingi, na of course lazima uweke pesa nyingi kwa sababu unajenga banda mara moja na kuku wanakaa miaka 3 mpaka miaka 5 na kuendelea. Lakini sehemu nyingine ambayo inachukua pesa nyingi kwenye project ya mradi wa kuku, na upekee wa hii pesa ni pesa ambayo ni ya kila siku, kila siku, kila siku, ni issue ya lishe na chakula. 85% ya budget ya mradi wako, ya budget ya uendeshaji wa mradi ni lishe na chakula. Usipoweza kupambana na gharama ya chakula, usipoweza kupambana na kudhibiti issue ya chakula, hauna mradi kwenye kuku. Kwa sababu kuku watakula kila siku. Of course kuku wanakufa, lakini hawezi kufa kila siku, lakini watakula kila siku. Kuna changamoto tatu kwenye mradi wa kuku kwenye issue ya lishe na chakula. Changamoto ya kwanza ni gharama. Sasa angalia maajabu. Changamoto ya kwanza ni gharama. Changamoto ya pili ni ubora wa chakula. Changamoto ya tatu ni upotevu wa chakula. Umenielewa? Sasa angalia kinachokuja kutokea. Baada ya watu kuona gharama ni kubwa, wanachakachua chakula. Wanafundishanaga hivi mtaani. Chukua mfuko wa layers, chukua na debe mbili ya pumba, changanya. Pale sio umepunguza gharama ya chakula, umeongeza gharama ya chakula. Yaani kuku alitakiwa atage na miezi 5 au miezi 6 wachanganye. Kuku watataga na miezi 9. Kwa pale hujapunguza gharama, umeongeza gharama. Badala ya kuku kutengeneza mfumo wa mayai, watajaza mafuta. Kwa hiyo manake ni kwamba umekosea. Haukutakiwa uchakachue chakula, ulitakiwa ujifunze mbinu za kupunguza gharama za chakula. Mtu anayefuga kuku kuanzia 200 na kuendelea hawezi kumudu kwa kununua chakula cha kununua. Anyway, nasema hivyo kwa sababu naelewa, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba lazima ujifunze mbinu za kupunguza gharama za nini? Za chakula. Sasa tunapozungumzia lishe na chakula, maana utasikia kuna mtu sasa formula ya kutengeneza chakula iko wapi? Sio nini? Hatuendi hivyo. Hakuna shortcut kwenye mafanikio. Lazima ukae chini uelewe kila kitu. Kama kweli unaionea huruma pesa yako, lazima ukae chini uelewe kila hatua ili uweze kufanya vizuri. Tunapozungumzia lishe na chakula, ina nguzo 5. Kwa haraka haraka, tunaposema lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum. Kila nguzo moja inahitaji ufafanuzi, inahitaji ujue kwa nini hao kuku wanakula starter, kwa nini wanakula layers, kwa nini wanakula growers, wanapimiwa chakula kiasi gani. Haya, kila wiki kuna kipimo chake. Lakini kwa nini hao kuku wakifika umri fulani wabadilishiwe chakula? Haya mambo yote lazima uyaelewe. Kitu ambacho wengi wanakosea zaidi ni kwamba anachota chakula kwenye sado, anapatia kuku. Kosa hilo. Kuku anakula chakula kwa kipimo cha uzito, kuku hawali chakula kwa kipimo cha ujazo. Hayo ni mambo ya msingi ambayo lazima tuweze kudiscuss na tutaweza kufanya vizuri kama tutapata majibu yake, kwa sababu 75% ya issue ya mradi wa kuku ni lishe na nini na chakula. Naona mmetulia sana jamani, mnanipata kweli au ninaongea mwenyewe? Comment hapo chini kama unanipata. Namba 5, au dozi ndio inaingia sana. Namba 5 Ni soko imara. Namba 5 ni soko imara. Naomba nirudi hapa kwenye aina ya kuku. Hao kuku aina tatu ni hivi. Huyu kuku wa asili, mimi sijawahi kuamini kama huyu kuku ni wa kibiashara. Ngoja niwaambie live kabisa hapa. Najua mimi naongea na watu sehemu mbalimbali tofauti na sijui hata naongea na nani kwa sababu wote ni wanafunzi wangu. Mungu akikupatia wazo, wanaokufuatilia ndio wanafunzi wako. Ngoja nikupe siri. Sijawahi kujua, sijawahi kuamini kama kuku wa asili wanapaswa kufugwa kibiashara. Sijawahi kujua hicho kitu. Unajua kwa nini? Tuna expect kupata return kwenye kile ambacho tunafanya. Sasa angalia. Nafikiri ndio maana kuku wa chotara walikuja. Hapa nisikilize kwa makini kwenye issue ya soko, utanielewa kama utaamua kusikiliza vizuri. Ukiangalia kwa formula, kuku wa asili wanatoka wapi? Wanatoka vijijini. Swali, vijijini kuna mashamba ya kuku? Hamna. Vijijini hakuna mashamba ya kuku, isipokuwa kuna wale watu wa matenga. Atachukua kuku mmoja hapa wiki hii, baada ya miezi mitatu atakuja kuchukua tena kuku mmoja. Kesho atazunguka we, watakusanya we, Singida, Dodoma, huko Iringa, wapi sijui Shinyanga, vijijini kabisa kule, watawaleta mjini. Aha. Haya. Sasa nataka tuwa convert hawa kuku wafanyike kibiashara. Mimi niliwezaje kufuga kuku 8 mpaka baada ya miezi 6 nikawa kuku zaidi ya 500? Babangu mimi alikuwa mwalimu. Alinipa eneo. Kwa hiyo nikawa na wachunga wale kuku. Of course kwa sababu ni kijijini, kwa sababu nilikuwa na mahesabu yangu mwenyewe niliweza. Lakini to be honest, kwa hali ya kawaida sio kitu ambacho kinawezekana kirahisi kiasi hicho. Kwa sababu hii, ukitaka kufuga kuku 100 kibiashara, kuku wa asili, inabidi uwe na ekari moja. Uwe na ekari moja. Sasa kwa logic ya kawaida ya biashara, hivi kweli eka moja nifuge kuku 100? Manake ni kwamba ukitaka wakulipe hawatakiwi kuonja hata 500 ya mfuko wako. Inabidi wajitegemee 100%. Yaani wajitafutie kila kitu wenyewe. Kwa sababu production rate yake ni ndogo. Production rate kwa maana ya kwamba mayai wanatoa kidogo, tumeshapiga mahesabu wote, mayai 4 kwa mwezi. Kukua kwao ni kidogo kidogo. Kwa unakuta kwamba nimeshakwambia source ya hao kuku vijijini hakuna mtu mwenye shamba moja. Wanachukua hapa, wanachukua pale, wanachukua hapa, wanachukua pale. Ukitaka kufanya kibiashara maana yake uzingatie hicho kigezo cha ekari moja uweke kuku 100. Sasa swali la msingi, kama unaweza ukaweka ekari moja ukaweka kuku 100 kwenye ekari moja, kwa nini usiamue kufuga kuku wa chotara? Wenzetu wa Kenya wametuacha sehemu moja. Hapa ndio sehemu ambayo Wakenya wametuacha. Nataka sasa mimi nikushtue. Wakenya wameconvert kuku wa chotara wanawaita kienyeji. Nenda sasa hivi Google au YouTube, andika kienyeji chicken. Utaona Wakenya ndio wameleta kienyeji chicken. Halafu wanawaita wa kienyeji. Hakuna mtu anaweza akafuga kuku wa kienyeji 1000 2000. Lazima huyo kuku amekuwa cross breeded. Lazima amemcross, huyo ni hybrid. Sio kama unaelewa? Maana yake ni kwamba rate yao ya uzalishaji inakuwa ndogo kwa sababu ya ule mzunguko. Kutaga, kuatamia, kulea, kupumzika. Kutaga, kuatamia, kulea, kupumzika. Umenielewa? Na siri pekee ya kujua kama huyu kuku ni wa kienyeji anatamia. Ukishaona aliatamia, hamna kitu hapo, ashachakachuliwa huyo. Na kitu kingine tena, asilimia kubwa ya kuku wa chotara sasa hizi wameingia vijijini na maeneo mbalimbali. Kumpata a pure kienyeji inawezekana ukampata, lakini siku zinavyozidi kwenda wanapungua, kwa sababu hawa kuku wa crossbreed hawa hybrid wanavyoendelea ku interact, mwisho wa siku wanafanyaje? Wanapotea wale kuku wa kienyeji. Anyway, sijui ninachokifundisha kama kinakuingia, hebu comment hapo chini. Lakini ninachomaanisha ni hivi. Kuku wa chotara alikuja kwa sababu gani? Alikuja kwa ajili ya kuintegrate kati ya kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa.
Maana ni hii hapa. Nilikuwa nasoma historia ya kuku wa chotara. Wakati mimi nimetoka kijijini, nimekuja mjini na moda ambao mimi nilitumia, kumbukeni nimewambia mimi sijasoma mambo ya kilimo na mifugo, okay? Kwa sina ile background ya kwamba labda na vitu kama hivyo. Ni ile experience ambayo mimi nilitumia kwenye kuku, wale ambao ni wa kienyeji niliwafuga. Nilivyokuja mjini bado nilikuwa na interest ya kuambia watu kuhusu mradi wa kuku. Sasa ikawa ni ngumu kwamba sasa huku vieneo ni vidogo. Lakini pia kuku wa kienyeji mpaka wazaliani, rafiki yangu. Nikawa nasoma gazeti la Kenya. Kenya wenzetu walianza na wao kuku wa chotara muda mrefu, tofauti na sisi of course. Ni Kenya au ni Uganda ndio kuna shamba la kuku moja wa chotara. Of course Tanzania pia tuna privilege ya mashamba ya kuku wa chotara ya kampuni moja wapo, sitataja kwa sababu siko na hiyo right ya kuwataja. Of course nikiwataja nitawapromote kwenye pesa, hawatanilipa, lakini pia siwezi kuwataja. Tuna kampuni moja wapo iko hapa Tanzania ya kuku wa chotara, na kuna kampuni nyingine ambayo ni ya kuku wa chotara kwa East Africa ambao ni moja kati ya kuku ambao mimi nawapenda zaidi, iko nani? Iko Uganda. Umenielewa? Sasa iko Uganda, lakini nguvu ya Uganda kwa hao kuku na Kenya, Kenya ndio kubwa zaidi. Sasa angalia. Kuku wa chotara walikuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa tupate wingi kutokana na mfumo wa kisasa na tupate uasili wa kuku kutoka kwenye kuku wa asili. Ndio maana wakamleta kuku wa chotara kwa mantiki ya kwamba anatuzalishia mayai mengi, lakini pia huyu kuku wa chotara anatuzalishia nyama inakuja kwa haraka, anatuzalishia mayai mengi, lakini pia huyu kuku kwenye uasili tunaweza tukamfuga kiasili. Wakenya walipotuacha ni kwamba wanawafuga hao kuku kama wa kienyeji, kwa hiyo wanajitegemea kama kuku wa kienyeji. Na kwa sababu sasa of course unakuta kuna aina ya chotara ambao wana mchanganyiko na mchanganyiko. Kwa mfano ukiangalia kuku wa chotara ambao mimi niko nao kwenye banda langu wa juu, huwezi kujua hata kama ni kuku wa chotara, unaweza kusema ni wa kienyeji. Sasa huyu kuku faida yake, ukimwachia, ukamfungulia, ukamfuga kama wa kienyeji, anakuwa kama wa kienyeji kabisa. Zile element za kuwatamia hazitakuwepo, lakini anakuwa kama kuku wa kienyeji kabisa. Ndio maana unakuja kugundua kwamba tunapoelekea sasa hivi kuku wa chotara amechukua replacement ya kuku wa asili. Na tunapozidi kuendelea kuelekea, ina maana kuku wa asili anaweza akapotea kabisa kwenye mfumo wa kujua kama yuko, na kuku wa chotara akachukua ile nafasi kubwa ya kuuzwa kama kuku wa asili. Hicho kitu kinawezekana, kimeshatokea na kinaendelea kwa kasi kubwa sana. Okay, nimesema nikupe haya maelezo kwa kina kiasi hiki kwa sababu gani? Twende kwenye soko. Ukitaka kufuga kuku wa kisasa, my friend, kama una pesa ya mawazo usifuge hawa kuku. Ukitaka kufuga kuku wa kisasa, naomba nirudie. Kama una pesa ya mawazo usifuge hawa kuku. Na pesa ya vikoba, pesa ya kustafu, pesa ya kupewa, pesa ya kibubu. Hizi pesa ni za mawazo. Yaani manake nikisema pesa ya mawazo, chanzo chake sio cha uhakika. Yaani ikipotea unaweza ukazimia. Kuna biashara ambazo wenye pesa wao wanafanya na kuna biashara ambazo wanaojitafuta ndio wanapaswa kufanya. Ukiwa unajitafuta usifanye biashara ambayo tajiri anafanya, yatakukuta. Ni hivi. Yaani nikifikaga kwenye hii point, hata kama nilikuwa nataka kumaliza kipindi lazima nitaanza tena kipindi. Kwa sababu watu wanapoteza pesa kijinga. Wewe leo umeingiza kuku 200. Si ndio? Unatafuta shilingi 500 kwa kila kuku. Mwenye nguvu ameingiza kuku 2000. Anatafuta shilingi 200. Yeye anatafuta 400,000. Wewe unatafuta 100,000. Automatically kwenye marketing ni kwamba mwenye bei ndogo ndio atakayeuza. Sasa angalia, kuku wa kisasa wana kitu kinaitwa lifespan. Yaani wana muda ambao lazima ukifika muda fulani watoke. Yaani angalia kitu kinachotokea. Wakifika labda tuseme wiki 6, usipowatoa wanaanza kupunguza faida. Wanaanza kupunguza faida. Wanaanza kupunguza faida. Wakianza kupunguza faida, maana yake unapata hasara. Sasa angalia kinachotokea. Siku akitoka, yani siku ikitoka, unakuwa na yaani unakuwa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Mimi wanaambia watu hivi, kama una pesa ya mawazo, ukalazimisha kufuga kuku wa kisasa, usiwe na pressure, usiwe na sukari, usiwe na stroke. Na usiwe na ndoto ya kupata sukari, ya kupata pressure, ya kupata hizo mafigo, sijui mavitu gani, kwa sababu yatakupata. Kwa nini?
Wewe leo unaweza ukasema ukaona soko limesoma shilingi 7,500. Ukipiga hesabu una faida labda ya milioni 1. Kesho soko linasoma 5,500. Hauna ujanja, hauna control, hauna cha kufanya. Soko linasoma 5,500. Una milioni 1 tena? Huna hiyo milioni 1. Unajua kwa nini? Siku zote biashara ambayo mwenye nguvu anafanya, mtu mwenye nguvu kwenye biashara, kazi yake ni moja tu, ni mbili. Anatafuta ramani, anashusha bei. Simple. Anatafuta ramani, anashusha bei. Maana yake ni kwamba yeye ili auze anashusha bei. Maana angalia tu mfano ni huu hapa. Wewe unatafuta shilingi 500, yeye anatafuta 200. Ina maana yeye anatafuta 400,000, wewe unatafuta 100,000. Ukifuata bei yake, baada ya kuuza upate faida 100,000, unapata faida 40,000. Mwezi mzima umesubiria shilingi 40,000. Nonsense. Kwa lugha nyepesi. Maana mpo mtakayenibishia. Ah, mwalimu wewe unasema tu unafundisha masomo gani hayo? Sikiliza. Ukifanya biashara ambayo tajiri anafanya, unacheza kamari. Ukifanya biashara ambayo mwenye nguvu ya pesa anafanya siku zote, unacheza kamari. Unajua maana ya kamari? Ni patapotea. Haina maana kwamba huwa mpati pesa, lakini najua mnaelewa. Pressure mnazo, yani yani sijui niseme nini. Sitaki kusema nimeongea na watu wangapi, naelewa tu hicho kitu. Kuna mimi rafiki yangu mmoja, sio rafiki yangu, ni mwanafunzi. Lakini nafikiri alipaswa kuwa mwanafunzi wa design hii ili leo nije niwafundishe nyinyi. Huyu mwanafunzi mimi nafundisha mambo ni nafikiri zaidi ya miaka 10. Licha ya kufuga pia tunafanya research, tunasoma, kwa sababu huwezi kufundisha watu kama pia hautafuti data, umenielewa? Hakuna mtu amezaliwa anajua vitu. Tunajifunza na tunafanya research. Huyu bwana akaenda mtaani akapata watu ambao walimshawishi wakasema kuku hawa ni wazuri na vitu kama hivyo. Akaingiza mtaji kidogo tu. Mwezi wa kwanza akapata faida. Akaongeza kuku. Mwezi wa pili akapata faida. Sasa kila akipata faida ananionyesha mimi. Sasa najua mimi ni mwalimu ambaye huwa nasita sana ili eneo. Ah, mwalimu hujui tu kuna pesa ya chap chap. Logic ya pesa ni moja tu. Ukipata pesa chap chap itaisha chap chap. Imeisha hiyo. Haya, mwezi wa tatu akapata faida. Sasa shida ya hawa watu iko moja. Hizi biashara hizi, akipata faida anaambiwa ukiongeza kuku wengi zaidi utapata faida kubwa zaidi. Ukiongeza kuku wengi zaidi utapata faida kubwa zaidi. Haya. Anaongeza, anaongeza. Mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Alipofikisha mwezi wa sita, kile kipindi ambacho anauza anapata faida ni kipindi ambacho msimu ulikuwa sio mzuri sana. Kwa kuku alikuwa ni wagumu kupatikana na vitu kama hivyo. Matajiri wao wanafanya wana kitu kinaitwa timing. Anatafuta right time, anaingiza mzigo, anashusha. Ilipofika mwezi wa sita, akawa ameweka mzigo to the maximum kwa sababu alikuwa na mahesabu ya kupata 2 million faida. Unajua kilichotokea? Aliingiza kuku wengi zaidi ya 2000. Tajiri akamwaga mzigo sokoni. Alipomwaga mzigo, jamaa akafyekwa mtaji kuanzia miezi 6 mpaka ule, yani faida na mtaji kuanzia miezi 6 yote kwa tajiri tu kuingiza mzigo mara moja. Leo ana heshima kuliko mtu mwingine yoyote. Anaambia Ahazi, acha mwalimu aitwe mwalimu. Leo ana heshima kuliko mtu mwingine yoyote. Nachotaka niseme ni nini? Kama una pesa ya mawazo, usifanye huko. Utakapokuwa umeshapata pesa ya uhakika, nitakushauri ufanye biashara. Kwa nini? Hata mimi nazipenda hizi biashara za hela. Hakuna biashara rahisi kama biashara ya hela. Unajua kwa nini? Kuna biashara za aina mbili. Kuna biashara ya kucheza na pesa na kuna biashara ya kucheza na akili. Yaani kuna biashara ambayo utafanya, utatakiwa utumie akili zaidi. Na kuna biashara utafanya, utabidi utumie pesa zaidi. Na mimi napenda hizo biashara za kutumia pesa kwa sababu sasa kila siku naumiza akili rafiki yangu. Siku ukipata pesa ya uhakika, ingia kwenye hiyo biashara. Uza mayai, uza mabroiler au uza sijui malea, sima kila kitu na vitu kama hivyo. Ila my thing, my advice, kama pesa yako bado sio ya uhakika, naomba ufikirie kuku wengine. Achana nao kuku. Haya. Kwa maana nyingine nilikuwa naelezea hivi, kwenye kuku wa kisasa wana aina ya soko linaitwa soko la wengi, soko la mahali. Unapoanzisha biashara unajiuliza hivi, nitauzia wapi? Sasa basi, kwenye kuku wa chotara nafikiri nimeshawaondoa kuku wa asili.
Nafikiri ndio ushauri wangu. Kama una eneo dogo na unajitafuta, nitakushauri tufuge kuku wa chotara. Kwa nini? Hawa ni kuku ambao unaweza ukajiongeza. Unaweza ukaamua badala ya kuuza mayai tray shilingi 8,000 au shilingi 9,000 kama wengi wanavyouza, ukajiongeza ukaboresha mayai yako, ukauza tray shilingi 12,000. Ukaboresha mayai yako ukauza kama mayai ya uzalishaji. Siku hizi kuna mashine za kutotesha mayai 2,000, 3,000, 4,000. Hizi mashine hazisubiri mayai ya kienyeji. Na hizi mashine zilikuja kwa ajili ya nini? Ya hao kuku wa nani? Wa chotara. Unaweza ukauza mayai kama ni ya kutotolesha. Mtu mwenye mashine hawezi kuzalisha vifaranga kama hana mayai. Akishajua wewe una mayai mazuri, yuko tayari kukupatia pesa. Yuko tayari kukupatia pesa, hajaona mzigo. Kwa sababu akikukosa tu kampata mtu mwingine akajua mwenye mashine akajua wewe una mayai, hakuna mtu atakuja kumuondoa yule mtu kwako. Nasema naelewa ninachosema. Ndio maisha ambayo yanaendelea kwa wanafunzi wangu. Kitu kingine, unaweza ukaamua ukasema no, mimi siuzi mayai kama ya kuzalisha. Kwa nini sizalishe vifaranga mwenyewe? Chukua mayai yapeleke kwenye mashine, vifaranga vitatoka. Sikiliza niwaambie ni siri. Unajua kuna kitu ambacho Mungu lazima, kama unanisikia, kuna kitu ambacho usipofanyia kazi na ukalalamika, kuna jambo Mungu atasema, rafiki yangu, nilimtuma mtumishi wangu hukufuata. Sikiliza nikwambie kitu. Wewe leo unalalamika kwamba hauna pesa. Kwa nikupe siri. Hiyo walitumia sana wanafunzi wangu wa Kukuchumi ambao nilikuwa nafundisha kipindi kile Arusha. Lakini ndio nakufundisha na wewe sasa hivi. Wewe unafanya hivi. Unafanya hivi. Unaanza kuuza vifaranga. Unaanza kuuza vifaranga. Sawa? Ngoja nikupe siri. Mafanikio ni vitu hivi. Cha kwanza ni wazo. Wazo ni mbegu. Hiki ambacho nakupatia hapa sasa hivi sio kwamba nimekurupuka. Najua kabisa nakupatia kitu ambacho ukienda kukifanyia kazi unaenda kuwin. Halafu kingine, ukitaka kufanikiwa unahitaji kuwa na wazo, unahitaji kuwa na dream, unahitaji kuwa na vision, unahitaji kuwa na maono, una picha. Hao wanafunzi wangu ambao ningekutajia mpaka ungesema sasa mwalimu, hili somo lako limekuwa ni wanafunzi wako tu kuwasifia. Sio kuwasifia na kuonesha unaweza. Hawa sijui kina Sala, kina Israeli, wanazalisha vifaranga. Wako wengi tu ningeweza kukutajia. Walianza kama kitu kama hicho. Umechukua mayai, ukapeleka kwenye mashine. Mashine ni siku 21. Yule mtu hata usipompatia pesa siku umepeleka mayai, kwani vifaranga vyako umeviona? Unamwambia sawa, mimi nimeleta mayai, lakini ana uhakika kwamba ndani ya siku 21 utakuja kumlipa kwa sababu hata kupatia vifaranga. Wakati umeweka yale mayai kwenye mashine, tafuta wateja. Sasa unawapataje wateja? Watu wengi leo hawataki kuingia kwenye mradi wa kuku kwa sababu hawajui kulea vifaranga. Wewe umejifunza. Kama utachukua programu zetu pia, tumekufundisha, tumekuequip vizuri, tumekuguarantee kwamba ndio maana sisi kwenye programu zetu unakaa na sisi mwaka mzima. Yaani programu zingine zote za bustani ni miezi 5. Tunakutimua una renew. Lakini program ya kuku lazima tukae na wewe mwaka mzima. Kwa sababu gani? Kuku yuko complicated kidogo. Sasa tutakufundisha mbinu za jinsi ya kutafuta wateja, lakini uelewe kwamba hawa watu wana changamoto ya kulea vifaranga. Wafundishe jinsi ya kulea vifaranga. Ukiwafundisha jinsi ya kulea vifaranga watakwambia sasa mwalimu, wanaanza kuita mwalimu. Sasa mwalimu, sasa mimi napataje vifaranga? Unawaambia sasa sikilizeni, kuna oda ya vifaranga 300, lakini kama tutalipia mapema maana yake ni kwamba tutaipata. I'm really telling you. Hiki ndio kitu ambacho kimepelekea wanafunzi wangu leo ni magwiji, ni manguli. Ndio maana leo sinaga pressure ya kusema eti kwamba nikubembeleze nikwambie kwamba eti nina mashaka kama utafanikiwa au utafanikiwa. No. Hapana. I'm really telling you. Kama uko serious na hii ni project ambayo unataka kufanya, fuata ninachokuelekeza cha kufanya. Lazima upate pesa. Sisemi kitu ambacho ninajaribu, yaani kwamba wewe unaenda kwa majaribio. Wanafunzi wametengeneza pesa kupitia hicho ambacho kwambia. Ndani ya siku 21 huwezi ukakosa wateja wa kununua vifaranga 300. Amekupa pesa, unampelekea mwenye mashine, unachukua vifaranga unampelekea. Ndivyo wanafunzi wangu walivyokuza mtaji, kukuza mtaji, walianza hivyo, baadaye wamekuwa na mashine. Leo tunazungumza story ambayo ni tofauti kabisa. Hiyo biashara unaweza ukaifanya kwenye kuku wa chotara, sio kuku wengine. Na hiyo ni biashara ambayo inaweza kufanyika na mtu mdogo, mtu anayejitafuta, mtu anayeanza.
sio mtu mwingine. Haya, wewe unajipata je ukiamua kuwekeza? Aya, sasa wewe si ndio tunatisha zaidi. Nataka nikwambie kuna gap kubwa sana kwenye industry ya kuku wa chotara. Na logic ambayo nataka uielewe, vaa kiatu cha kuku wa chotara kama kuku wa kienyeji. Tuchukue akili ya Wakenya. Wakenya wamemconvert huyu kuku, wamemuita kienyeji chicken. Wamemuingiza sokoni leo. Ngoja nikupe mfano. Sasa hivi kuna masherehe yanaendelea huku mtaani. Ukichukua kati ya kuku wa tumuite chotara kama kuku wa asili. Ukichukua kuku wa asili na kuku wa kisasa, wepi ambao wanapendwa sana sokoni? Ni kuku wa asili. Lakini kati ya kuku wa chotara na kuku wa asili na kuku wa kisasa, wepi wanauzika? Kuku wa kisasa. Kwa nini? Ndio wanaopatikana. Leo ukaamua kuwa bingwa mzalishaji wa kuku hao consistently. Huwezi kuwa consistent kama una maarifa. Hicho sio kakutia moyo uongo. Utafanya leo utakwama, wateja watakuona wewe mbabaishaji, wanakuacha. Lakini ukaamua kabisa kwamba tumeamua tushirikiane, tufanye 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 tufanye. Nataka nikwambie utatengeneza jina, utatengeneza pesa. Miaka miwili, mwaka mmoja ujao utakuwa unasema Ahazi ulisema. Leo maisha ndio hayo hapo. Na mwanafunzi wangu mmoja yuko Dar es Salaam. Wiki hii nafikiri iliyopita nilimpigia simu kwa namsalimia. Alikutana na sisi, alikuwa na kuku 106. Amedemadema nao zaidi ya miaka 5 6. Amekutana na sisi leo ana kuku zaidi ya 1000. Wale ambao mna advantage mko Dar es Salaam, mkiwa kwenye program zetu lazima kuna mwanafunzi wangu mmoja anaitwa kitu kama Rodofina, nilimuunganisha na wewe bwana akachanganyikiwa kabisa. Akasema mwalimu, kumbe inawezekana kiasi hiki. Nikamwambia ndio. Anazalisha vifaranga zaidi ya mayai 10,000. Alianza hivyo hivyo na demadema, alipokutana na sisi maisha yakabadilika. Nachotaka niseme ni kwamba unaweza. Jitie moyo, unaweza. Yaani jiambie unaweza. Enough is enough. Enough is enough. Kuna saa inafika. Mimi nakumbuka nimeingia Arusha kama houseboy 2015. Siku moja nimekosa shilingi 50 ya kuchotea maji kwenye kisima, na mke wangu alikuwa mjamzito, mtoto wetu ndo princess. Wale watoto wangu naonyeshaga sometimes kwenye mtandao wanamwagilia bustani kwenye kuku na vitu kama hivyo. Aisee, siku nililia. Nikasema ha! Kumbe maskini ni mbaya kiasi hiki. Maji ya kuchota mwenyewe kwenye kamba unavuta. Yule mama amekaa pale anakuambia hamna, kama hauna hela mimi siwezi kukupatia. Ah, nikasema hapana, enough is enough. Miaka 10 imekuwa historia. Leo maisha yangu yamekuwa tofauti kabisa. Kama usipoamua ukasema enough is enough, maisha yatabaki kuwa magumu mpaka na baadaye maisha yanakuwa magumu zaidi, kwa sababu siku zinavyozidi kuenda kuna wale watu ambao unawategemea wanachoka, wanaendelea kukutegemea wewe. Kama hauchukui hatua yoyote leo, unategemea nini kinaweza kutokea? Maisha yanakuwa magumu zaidi. Lazima useme enough is enough. Lazima nibadilishe maisha yangu. Na regardless umekutana na mimi kwenye huu ukurasa, maana yake wewe kuna kitu cha kufanya kupitia hichi kitu ambacho mimi nafundisha leo. Kwa jambo la msingi ni wewe kuchukua hatua. Tungeweza kujadili vitu vingi, lakini changamoto ya mwisho ni taarifa sahihi. Unajua, ngoja nikupe siri. Tajiri wa karne ya sasa hivi sio mtu anayejua vitu vingi. Kwa sababu hamna kitu ambacho unataka sasa hivi ujue, ukienda kwenye Google utapata. Sasa hivi kuna AI. Kama wewe unafikiri utajiri ni taarifa, uko nje ya muda. Tumeshahama huko. Utajiri sio taarifa. Mimi nakumbuka 2018 niliandika vitabu vingi sana, 2018 17, zaidi ya vitabu 30. Na kitabu kimoja nilikuwa nakiandika miezi mitatu, miezi minne. Umenielewa? Kwa step ya kuandika kitabu unaweza kuandika hata mwaka mzima. Sasa mimi nilikuwa nalazimisha kwa sababu usiku na mchana mpaka nina jeraha ambalo ndio kumbukumbu yangu kubwa sana kuhusiana na mambo ya kuandika vitabu. Na hizi vitu ambavyo nafanya leo. Leo hii kama nikiamua nitumie shortcut kuandika kitabu, kama issue ni information, dakika 10 nimeshamaliza kuandika kitabu kwa kutumia technology. Utaniambiaje information? Sasa hivi issue sio information. Mimi nimesoma mechanical engineering, lakini na bachelor ya community development na diploma ya mass communication, na sasa hivi kuna program nyingi, kuna taaluma nyingine nachukua. Kama shida ni taarifa, si nitazitafuta. Sasa hivi issue sio taarifa. Issue sio information. Issue ni transformation. Huo ndio mtihani. Uwezo wa kufanya vitu vitokee. Hicho ndio kitu ambacho sasa hivi. Kwa hiyo nataka niseme ni nini?
Mimi nikukaribishe kama uko serious na unataka kufanya vitu vya uhakika kuhusiana na mradi wa kuku. Hapa inaweza kuwa sehemu yako ya kukimbilia. Nikutie moyo tu kwamba tumejipanga kisawasawa na kuna live nitakuja kuzifanya siku za baadaye, zitakuwa ngumu kweli kweli. Za dakika chache lakini zitakuwa ngumu. Sasa hivi imekuwa ndefu sana. Hii ni consultation nimekupa bure kabisa, ambapo mimi nachaji 300,000 kwa lisali moja. Lakini yote heri. Mungu ana sababu na wewe kukutoa hapo ulipo. Okay, tumalizie na kwenye issue ya bustani kwa haraka haraka. Kwa nini uwe na bustani nyumbani kwako? Ziko sababu nyingi. Ukiwianisha na kwenye kuku, ukitaka kuwa na mayai bora, kuku anatakiwa kula mayai majani. Ukitaka kuwa na mayai bora, kuku anatakiwa kula majani. Ukitaka mayai yatoke vizuri kwenye mashine, kuku anatakiwa kula majani. Ukitaka kuku upate soko zuri kuhusiana na mayai, kwa mfano kama ya chakula, kwenye kuku wachotaka kuwa na kiini cha njano, yana ladha, yana harufu, lazima uwe na majani. Mboga ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa sisi kuingia nayo sokoni kwenye issue ya bustani ilikuwa spinach. Spinach na mchicha ndio mboga ambazo no, hatuna group la WhatsApp. Nitawajibu hizo comment zenu, lakini si hatuna group la WhatsApp. Ilikuwa ni mchicha na spinach. Mchicha na spinach ndio mboga ambazo za kwanza kabisa ambazo nilianza kuzizalisha kwenye bustani. Lengo lilikuwa sio kula. Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulisha kuku. Umeelewa? Kwa tukiangalia uwiano kati ya kuku na bustani huko hapo kwenye issue ya uwiano moja kwa moja. Of course ukija ile mbolea ambayo unaitoa kwenye bustani, kwenye banda la kuku, badala ya kwenda kuitupa, majirani wanalalamika kwamba sijui kuna harufu. Ile mbolea unaiprocess, ukisha iprocess inazalisha nini? Mboga za bustanini. Zile mboga za bustanini wewe utakula, utauza, lakini utazirudisha kwenye bustani, utafanya mayai yanakuwa na kiini cha njano. Umeona hiyo nani? Hiyo cycle. Hayo ndio mafanikio, hayo ndio maisha. Sasa lakini kitu kingine ni issue ya afya. Gazeti la Nipashe kwenye front page la tarehe 29 mwezi wa 4 lilitoa hii statement hapa. Kwa napenda sana kuielezea hii statement kwa sababu ni research wamefanya. Wakasema kemikali za kilimo zachangia ongezeko la saratani. Kemikali za kilimo zachangia ongezeko la saratani. Tunafahamu sasa hivi kuna magonjwa ya ajabu ajabu mengi sana. Masaratani hayo, makansa, mafigo. Watu wanaofanyiwa dialysis sasa hizi ni wengi sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye maisha. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna point moja iko hivi. Kuna mtu mmoja mjinga aliwahi kusema, sasa wewe utaweza kuokoa kila kitu, utaweza kufanya kila kitu. Umeshaambiwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kile ambacho unakijua kifanye. Vile usivyovijua, hata Mungu kuna wakati anasema katika siku za ujinga alijifanya kama mjinga. Kuna vitu vingine Mungu anakupitisha kwa neema tu. Lakini kile unachoweza, chakula tengeneza mwenyewe. Kitasaidia sana. Tunaishi ulimwengu ambao ni mbaya sana kwenye issue ya afya. Mbaya mno. Mno. Ukiweza zalisha mboga yako mwenyewe. Siku hizi mtu anapiga dawa asubuhi, jioni mboga inauzwa. Mboga zimepoteza ladha kabisa. Kabisa kabisa. Mimi nakumbuka moja kati ya msukumo pia ambao ulipelekea nikasema, aisee hapana. Sio tu nitabidi nizalishe mboga kwa ajili ya bustani, lakini pia itabidi nizalishe mboga kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa sababu gani? Nilipita nikaona mbwa amekufa kwenye mtaro ambao ulikuwa unapeleka maji kwenye bustani ambazo ndio tulikuwa tunanunua mboga. Nikasema ha! Na watu bado wako serious wanaendelea kumwagilia. Hakuna mtu anayejali kuhusu afya yako kama wewe usipojali afya yako. Yaani kama wewe usipoweka mikakati ya kujali afya yako, hakuna mtu atajali afya yako. Kwa hiyo lazima tuweke mkakati, itatusaidia. Kwa watu achana mambo ya masaratani na nini. Sasa hivi unakuta watoto pia wanakula mboga. Kuna magonjwa kwa mfano ya mzio. Wanaita nini? Allergy. Watoto hawapendi kula. Sasa mtoto anakula mamboga makemikali tupu. Leo nilipokuwa nafikiria kuandaa somo kwa ajili ya kuwafundisha, nikawa nasoma documentary moja ameandika bwana mmoja anaitwa Joel Salatin kwenye mtandao unaitwa Food Inc. Hao ni watu ambao wanafanya research za chakula na wanakuwa wanatoa journals, wanatoa ripoti zao mbalimbali. Nikasoma hii statement ikanisaidia. Sasa mboga nyingi zina expire au zinapoteza virutubisho ndani ya masaa 24, wanaita veggies. Zile mboga zile za hizo mboga za majani. Ndani ya masaa 24 zinapoteza virutubisho. Toka zimechumwa Yaani toka zimechumwa, manake sio fresh. Ukisikia mtu anasema mboga fresh, mboga fresh manake ni ile mboga ambayo iko ndani ya yani imechumwa ndani ya masaa 20, yani ndani ya masaa 24. Ikishazidi masaa 24, maana vile virutubisho vinapotea kulingana na hiyo makala ambayo nimesoma kwenye aliandika huyo bwana Joel Salatin. Sasa hebu imagine leo kwa wakazi wa Dar es Salaam, mboga inatoka Morogoro imesafiri siku mbili. Haya masaa 24 bado yapo. Haya, wamama wa sokoni wakagombaniana pale kwenye gari. Haya masaa 24 bado yapo. Bado ikaenda ikauzwa ikakae kwenye soko, ikapigwa na jua tena. Hivi kweli tunakula virutubisho au tunakula viburudisho? Yaani unagundua tu maisha yameshakuwa ya ajabu ajabu sana. Yaani yamekuwa kama hakuna hata mtu anayejali kuhusiana na hayo mambo tena. Lakini pia unaweza ukaangalia, niliwahi kushare pia hiyo video kwenye ukurasa wangu wa Instagram, niliona mahali ilikuwa demonstrate kwamba mtu ameuza mboga zake siku tatu, zimenyauka, yani zimechoka mpaka mtu hata akienda anasema hii mboga bwana haiwezi kufaa. Wanachukua ile mboga wanaweka kwenye kemikali ambayo muda ule ule ile mboga inaanza kuumka tena, inaanza kuumka, inaanza kuumka, inajaa, inajaa, inakuwa kama imechuma asubuhi, yani kama imechuma sasa hivi. Ile ni chemical. Imagine hiyo ndio situation ya maisha tulionayo. Hizi data zikupe hasira, zikupe kuanza kufikiri upya kwamba unahitaji kuwajibika kuhusiana na afya yako. Sasa angalia, inakuwaje ni biashara? Inakuwa biashara pale, ngoja niwaambieni siri. Biashara iko hivi, wewe kitu unachokichukia ndio biashara yako. Yaani wewe ni photocopy ya wateja wako. Kile ambacho unakichukia wewe ndio biashara yako. Sio kama unielewa. Kwa mfano mimi kwenye mradi wa kuku nilikuwa nachukia mateso ya banda. Sasa kila nikiwaza kwamba inabidi niingie kwenye banda, nianze kufagia, nianze kusafisha. Hapana. Afya siku moja huyo nika nimeenda ku sehemu inaitwa Boma la Ng'ombe. Huko Moshi huko sijui Kilimanjaro kuna sehemu inaitwa Boma la Ng'ombe. Nikaenda kumsaidia mama mmoja kuchanja kuku. Nikakuta na banda lake moja refu kubwa lakini fupi. Unaingia kwenye hilo banda unateseka. Yaani tulisweti siku hiyo mpaka basi. Nikasema I say kweli kama mradi wa kuku ni mateso kiasi hiki hapana. Sasa nikaa nachukia hivyo. Banda ambalo leo naonesha mimi nimechora mchoro mwaka mzima. Kila siku nasema a. Kwa mfano pia kitu kingine ambacho kinanikera sana kwenye mradi wa kuku. Unanunua hivi vyombo vya dukani vizuri kabisa. Ukishakitumia siku mbili siku tatu linachoka, linaanza kumwaga maji kwenye banda. Likishaanza kumwaga maji kwenye banda, magonjwa coccidiosis, sijui typhoid haishi. Kuna siku moja tena mpaka nika-engage watu wa SIDO. Nakumbuka kabisa nilienda nikamwambia hivi, hatuwezi kudesign chombo ambacho hakitamwaga maji kwenye kuku. Hamna kitu nilipata pale. Of course kuna research yao walikuwa wanasema tunafanya sijui nini na nini. Lakini baadaye nikaona kama napoteza muda. Nikaenda nachukua madumu haya, madumu ya maji haya nayakata. Alafu maji yanawekwa kidogo. Kwa yule kuku akiwa anakunywa yale maji asimwage. Lakini bado mijogoo ilikuwa inafanya hivi. Linakunywa. Ikifika time ile ya wameshachoka, unajua kuku anapenda kucheza cheza. Wana yani yule hiyo siku nimeona huyo jogoo anakunywa maji nilicheka. Anaingiza mdomo alafu anaanza kuchezea hivi. Unakuta tayari ile sehemu ambayo umeweka chombo maji yamejaa. Hii kitu gani? Huwezi kuamini. Kila siku nilikuwa naamka usiku nasema hivi itakuwaje? Matokeo yake ni nini? Nimekuja na banda ambalo kila mtu analitamani. Sasa mimi nikiwa na wacheki nasema okay. Naiona akili yangu. 1 year nachora mchoro. Kwa sababu nilikuwa nataka banda ambalo ni portable, banda ambalo ni flexible. Nitahudumia kuku nikiwa nje, nitawalisha nikiwa nje, nitawanyosha nikiwa nje, nitawashika nikiwa nje, nitafanya usafi nikiwa nje bila kumbukizi kuku. Leo ndio banda ambalo niko nalo. Sasa issue iliyobaki hapo ni kuliskeli tu. Nikitaka kufuga kuku 1000 na liskeli. Nikitaka kufuga kuku 500 na liskeli. Nikitaka kufuga kuku ngapi? Vile vile kwa formula ile. Kwa mfumo huo ambao nimeudesign. Kitu ambacho leo unakichukia leo ndio kitu ambacho ndio biashara yako. Hiyo ndio point yangu ya msingi. The same kwenye mboga mboga.
Wewe leo hupendi mboga yenye matatizo, yenye makemikali, utajiuliza swali, nitamuuzia nani Ahazi? Wewe ni photocopy ya mteja wako. Ukiweza kuzalisha mboga ambayo wewe mwenyewe unaipenda, ina taste na nini, ukaanza kuwaonjesha wale watu wako ambao unajua kabisa wanapenda vitu bora, watakupatia pesa nzuri utakaoamini. Utatengeneza 500,000 kwa mwezi na kuendelea, hata milioni na kuendelea. Inategemea na vision yako ulionayo. Ni biashara kubwa. Ngoja nikwambie, hii sio trend. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa trend. Afya sio trend. Afya ni kitu ambacho ni must, ni lazima. Ukiweza kuzalisha bidhaa ya afya ambayo ina uhakika, wewe utatengeneza pesa maisha yako yote. Sio kwamba kuna siku wata expire tu utasikia eti watu wameshakuwa na afya bora. Hapana, biashara ya chakula ni biashara ya maisha. Ni biashara ambayo kama ukiamua kuimaster na ukaifanya vizuri, ukaamua kuimaster na kuifanya vizuri, utafanya vizuri. Yaani utatengeneza pesa. I'm really telling you. Haya, sasa mambo gani ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia ukitaka kufanya bustani katika eneo dogo? Mambo yako matano tu. Namba moja, lazima ujue jinsi ya kutengeneza udongo. Namba moja, ujue jinsi ya kutengeneza udongo. Udongo hauchanganywi, udongo unatengenezwa. Unaweza kuwa unaishi sehemu kuna mchanga sana, kuna kifinyanzi sana, ule udongo unatengenezwa. Lazima ujifunze jinsi ya kutengeneza udongo. Na hivi vitu kwa mfano vya kilimo, vya ufugaji, napendelea sana mtu ajifunze kuvitengeneza mwenyewe, kwa sababu unajua ukitaka kuwa mzuri kwenye kufanya vitu na vikatokea mara zote, jifunze kutengeneza. Kwa mfano namba mbili, inabidi ujifunze jinsi ya kuandaa miche. Kuna concept moja inatokeaga, unasikia mtu anakwambia si uniuzie miche, au we hauna miche uniuzie. Ukitaka kuwa na uhakika wa bustani msimu wote katika mwaka, uwe una uwezo wa kutengeneza miche mwenyewe. Very simple. Jifunze hicho kitu, kitakusaidia. Na kitu cha tatu, unabidi uwe na uwezo wa kudhibiti wadudu na magonjwa, tena ikiwezekana kwa njia salama. Jamani, namalizia kipindi changu, comment hapo chini. Ikifika dakika 50 namaliza, nimezidisha muda jamani. Nimeenda masaa mawili wakati nilisema naenda lisali moja. Yaani mnavopendwa nyinyi mnavyopendwa msipokuwa matajiri. Ngoja nitamuuliza Mungu, hawa watu wako vipi hao? Mbona kama ndio wenyewe ni umenituma kwao? Okay, tumalizie. Comment hapo chini kama una swali, umefurahi, umeenjoy, umechukia, comment chochote. Kwenye mtandao ukiamua kuwa kwenye mtandao unakubali yote kwa sababu ndio maisha uliyoamua kuyachagua. Kwa hata kama umechukia wewe sema tu hapo, wala ina shida. Uwezo wa kudhibiti wadudu na magonjwa kwa njia salama. Jifunze jinsi ya kudhibiti wadudu na magonjwa kwa njia salama. Kuna njia mbili tu kwenye issue ya kudhibiti wadudu na magonjwa. Kuna kitu kinaitwa companion planting. Companion planting ni ile unaotesha mimea rafiki kwenye mboga zako ambayo inazuia wale wadudu wabaya ambao wangeharibu mboga. Lakini pia kuna njia za asili, kuna njia za kuchanganya, kwa mfano tangawizi, vitunguu swaumu. Of course kwenye program yetu ya bustani sisi tuna form inaitwa kombola la asili. Kombola la asili. Kombola maana yake ni jinsi ya kuchanganya kuhakikisha una nini? Unaweza kuondoa wadudu. Kitu kingine, ujifunze jinsi ya kutumia eneo dogo kuzalisha katika ukubwa. Sasa hii nafikiri ndio kitu ambacho unatakiwa tujue. Ujifunze kuzalisha mboga nyingi katika eneo dogo. Kwa mfano sisi tuna kitu kinaitwa back gardening. Unaweza kutumia eneo lako dogo na unatumia eneo dogo lakini pia ukazalisha mboga nyingi sana. Ukazalisha mboga nyingi. Kwa mfano tuna hiyo bag ambayo inaweza kuchukua zaidi ya mashina 160 katika eneo la watu moja kwa watu moja. Sasa ni wewe. Na kitu cha tano, mbinu za biashara na masoko. Siku zote namalizia kwa kusema hivi. Ukitaka kuwini kwenye project yoyote, kwenye biashara yoyote, lazima ujifunze kuconvert, kubadili ile product kuwa pesa. Haufanikiwi kwa sababu una bidhaa, unafanikiwa kwa sababu una uwezo wa kuibadili bidhaa kuwa pesa. Umaskini sio kukosa kazi. Umaskini ni kushindwa kubadili potential ulionayo kuwa pesa. Umaskini, naomba nirudie, sio kukosa kazi. Maskini wanafanya kazi kwa bidii, matajiri wanafanya kazi kwa bidii. Lakini kuna kitu nilijifunza ambacho kilibadilisha maisha yangu, na ndio maana watoto wangu leo wanafundishwa hichi kitu ambacho leo mimi ambacho nimejifunza mwanzoni. Wote tunaweza kuwa tunafanya kazi kwa bidii, tunaamka asubuhi na mapema, lakini kuna tofauti kati ya kuwa busy na kuwa productive. Unaweza kuwa busy lakini sio productive. Mtu anaweza akafanya kazi masaa mawili kwa siku akatengeneza za milioni 1, akatengeneza 500,000. Na kuna mtu anaweza akafanya kazi siku 30 akapata 300,000, 400,000. Kuna mmoja amekuwa productive na kuna mmoja amekuwa busy. Sasa umaskini sio kuwa busy.
Umaskini sio kuwa productive. Umaskini ni kuwa busy. Hakuna mtu, ukishakuwa mtu mzima lazima uwe busy. Lakini are you busy for what? Kuna huu mfano hapa nitaumalizia nikisoma message na nikimaliza kwa hii dakika moja. Mtanikumbusha huu mfano. Ngoja niandike kabisa maana sikuwa nimepanga mfano. Niandike hapa kabisa mfano ili nikisahau nitasoma hapo. Na nikisahau mtanikumbusha hapo. Ndugu zangu, hongereni sana kwa kufika mpaka hapa. Wacha nipitie comment zenu kwa haraka haraka. Wacha nipitie comment zenu kwa haraka haraka. Nitaanza comment za zile za mwanzo kabisa sitapitia. Maana ni nyingi, lakini mkuu una group la WhatsApp, ngoja nianzie hapo kwa sababu muda wangu umeshaisha. Mkuu una group la WhatsApp niunge? Hamna, sina group la WhatsApp. Nitatoa utaratibu wa kupata program zetu mwishoni hapa nikishamaliza. Sina group la WhatsApp. Na sina group la WhatsApp kwa sababu nafundisha sana Instagram. Na nafundisha sana Instagram, kwa hiyo aidha mtu anifuatilie Instagram au aingie kwenye program zetu. Nitatoa maelekezo hapo baadaye. Mwingine anasema sorry nimechelewa kujiunga. Ya, umechelewa kujiunga. Haya, sasa sijui kama hii rekodi itakubali maana imekuwa ndefu. Ikikubali kwenda live kwenye Instagram tutaiweka. Lakini okay, nilikuwa nimesahau. Hakikisheni mnaenda kwenye channel yetu ya YouTube, ndio target ya hizi live kufanyika kule. Inaitwa Profitable Farm TZ. Hii hata kama nitaiweka Instagram, nitaiweka tu kwa ajili tu ya kuidownload ingie YouTube, lakini haitakaa kule. Madini kama hayo watu wa Instagram kule hawafuatiliaji. YouTube ndio unaweza kukaa ukafuatilia vizuri, lakini Instagram kuna mambo mengi kidogo. Haya, sorry nimechelewa kujiunga. Ya, nafikiri nimekupa maelekezo. Huyu akaweka machozi yake hapo, sijui machozi yako ya nini. Upokee wageni kwako mwalimu. Jamii macho uchokozi. Ah, wewe kwanza ni mwanafunzi wangu wewe. Nakupokea, karibu. Nakupokea. Sijui utatokea wapi huko. Singida, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma au wapi? Haya, nakupokea, nitakupokea. Haya, Ibrahim Zalendo, elimu. Sasa sijui elimu ilikuwa inamaanisha nini? Naomba kujifunza zaidi hiyo hapo. Ah, sasa wewe ukitupatia namba sisi itakuwa ngumu kupokea kusave namba ya kila mtu. Ngoja niwapeni siri. Unajua ukitaka kuwini kwenye vitu vyangu mimi, fuata maelekezo ambayo mimi nakupatia. Ukifuata maelekezo yako mwenyewe utabaki hapo hapo. Okay, save hii namba chapu hapo. 0761 0761 825 808. 0761 825 808. Naomba niandike hapa. Isave hiyo namba, wewe ndio request 0761 825 808. Na ukituma ujumbe fuata maelekezo unayopewa. Usipofuata maelekezo upewi msaada. Haya, mwingine anasema nimependa somo mwalimu. Oh, safi sana. Haya, huyu anasema hongera mwalimu, umekuwa mwanga kweli kwangu kuanzia Profitable. Oh, wow. Safi sana Rusi, safi sana. Safi sana. Na natamani na wewe miongoni mwa matajiri ambao utajivunia miaka miwili mitatu ijayo. Haya, Mama Adi amesema nimefurahi sana, elimu yako iko wazi sana na inaeleweka vizuri. Ah, okay, nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu mwema, Mungu ametoa kwa ajili yenu rafiki zangu. Haya, official anasema nimejifunza hapo kwenye mboga, napenda kula mboga za majani bila kujua process. Okay. Yeah, okay, so okay, sasa fanya hiyo, hakikisha unachukua hatua. Haya, mwingine anasema kama una YouTube utuwekee hii live kama uliisave. Yes, okay. Yeah, nafikiri itawekwa YouTube hii. Nitajitahidi kwa gharama yoyote niweke YouTube. Yeah, nitajitahidi kwa gharama yoyote. Na YouTube ni Profitable Farm TZ. Ukiandika Profitable Farm, tumegundua kuna wazungu wanatumia neno Profitable Farm. Kwa hakikisha unaandika Profitable Farm TZ. Haya, wewe unasema elimu adimu sana hii. Ndio hivyo madini ndugu zangu haya. Mmepewa consultation bure kabisa hiyo. Kwa hiyo kazi ni kwenu kuyafanyia kazi. Haya, sasa haya ndio maelekezo ambayo ninaweza kufunga na nyinyi. Of course nimewapa upendeleo, nimeenda na nyinyi masaa mawili na nilipanga kuenda lisali moja. Nawapenda sana. Ninaumia sana nikiona mtu amesema hawezi. Naumia sana. Mno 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 mno. Mno mno mno. Ujumbe ambao mimi nimepewa na Mungu kwa ajili ya watu wake huku duniani ni wasaidie my people from failures and build the foundation of generation. Ndoto yangu sio wewe tu ufuge na kupata hela, lakini wewe uwe sababu ya kutengeneza foundation ya watoto na wajukuu wajao. Kwa hiyo tunajifunza vitu ambavyo 25 808. Tutumie ujumbe kwenye nambari ya WhatsApp ya 0761 825 808. Sasa Ukitutumia ujumbe kwenye hiyo namba utapata maelekezo ya utaratibu wa programu zetu. 0761 825 808. 0761 825 808. Iandike hiyo namba kwenye WhatsApp, tutumie ujumbe, utapewa maelekezo. Andika tu kwamba naomba kujua utaratibu wa programu zenu. Utachagua. Kuna makala utatumiwa, utasoma ile makala. Isome yote, ina maelekezo ya project yetu ya bustani na ina maelekezo ya project yetu ya kuku. Isome ile makala yote mpaka mwisho. Alafu muombe Mungu, chukua hatua. Usijiulize mara mbili mbili. Mwambie Mungu, naomba unisaidie niingie katika hii program. Program yetu inahusisha vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, tutakupatia mafunzo kwa kina juu ya kila kitu ambacho tutazungumzia kuhusu mambo ya kuku. Cha pili, tutakupa support ya mwaka mzima kama utaamua kuchukua project ya kuku au project ya kuku na bustani kwa pamoja. Na cha tatu, tutakupatia vitendea kazi kama utaamua kufanya pia project ya bustani. Naomba nikutie moyo kwamba kama ukiamua kuwa serious, tutakushika mkono na tutapambana mpaka kieleweke. Safari ya mafanikio najua sio rahisi, lakini inawezekana. Jambo la msingi ni sisi kuchukua hatua na kuamua. Haya, nitaka kuwapa mfano huu. Kuna story nilikuwa nasoma kwenye kitabu kimoja kimeandikwa You Can Win. Tena kiko mbali, ngoja niwaoneshe. Hichi kitabu hapa. Hichi kitabu hapa, nasoma hichi kitabu hichi cha Muhindi mmoja kinaitwa You Can Win. Hii story ilinifurahisha sana na nimekumbuka kwa haraka haraka hapa nikasema nishare na nyinyi kwa sababu inaweza ikakusaidia. Ametoa kuna kisa cha watu wawili katika kampuni moja ya kukata magogo. Okay, of course mimi sio mwelezeaji mzuri wa story za watu, lakini inaweza ikawiana na hichi ambacho nazungumzia. Katika ile kampuni ya kukata magogo waliajiriwa aliajiriwa mtu mmoja akafanya kazi zaidi ya miaka 5. Baadaye wakamwajiri mtu mwingine akafanya kazi miaka 2 akapandishwa cheo. Of course mnafahamu kwenye hizi ajira ukipandishwa cheo maana kuna mshahara unaongezeka. Jamaa akaenda kucomplain. Akaenda kulalamika kwamba kwa nini nimempandishia mshahara jamaa amekaa miaka 2 wakati mimi nimekaa na nyinyi zaidi ya miaka 5. Wakamwambia sisi kwenye biashara yetu tunaangalia production, tunaangalia matokeo, hatuangalii muda uliokaa. Jamaa akarudi akachukia of course, lakini basi hana jinsi, akaendelea kufanya kazi. Sasa siku moja wakati ameendelea kufanya kazi zake, akajiuliza swali moja. Akasema no, kwa nini simfuate huyu jamaa ambaye amekaa tu ndani ya miaka 2? Ndani ya miaka 2, afu akapandishwa cheo. Kwani kuna siri gani anafanya? Jamaa akamwambia sikiliza. Kwani unafanyaje mpaka vitu vinatokea? Akamwambia hivi, sikia. Mimi kila nikikata magogo, kila baada ya dakika 10 15 nanoa shoka. Nakata nakata nakata, kila baada ya dakika 10 15 nanoa shoka. Wewe umenoa shoka lako mara ya mwisho lini? Akamwambia mimi nimenoa shoka langu mara ya mwisho ni miaka 5 iliyopita. Umeona hiyo story? Sasa mimi nakuuliza wewe, kila wakati ukitaka kufanya biashara unatafuta mtaji. Kila mtaji unapotea unatafuta tena mtaji. Mtaji unapotea unatafuta tena mtaji. Lakini haupati matokeo. Yaani haupati matokeo. Je, shida ni kuongeza mtaji kwenye project yako au shida ni kitu gani kingine? Na hii ndio statement ambayo huwa siachi kuambia watu nikiwa naambia kuhusu kuku. Kuku hajawahi kumuonea huruma mtu mjinga, mzembe, mvivu na mbinafsi. Nikukaribishe sana katika programu yetu ya Rich Home Garden. Ni program ambayo inahusisha kufanya kuku na bustani katika eneo dogo. Una option, aidha uchague kufanya bustani peke yake au ufanye kuku peke yake au ufanye kuku na bustani kwa pamoja. Ni wewe kile ambacho utatamani kuanza nacho. Unafanyaje ili uweze kupata programu yetu? Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp. Andika naomba kujua utaratibu wa programu yenu. Of course tuna best offer ambayo tumeitoa leo weekend. Tumeitoa leo kabla ya saa 6, uhakikishe umeipigania. Kwa hiyo nenda kwenye WhatsApp sasa hivi, andika hiyo namba 0761 825 808, 0761 825 808. Uliza, utapewa mwongozo, fuata maelekezo unayopewa. Ukifuata maelekezo unayopewa utapata mwongozo, na naamini wewe utakuwa miongoni mwa familia yetu ambao tutafanya mambo makubwa.
Rafiki yangu, asante sana kwa kufuatilia somo hili mpaka kufikia hapa. Naamini umefurahia na Mungu akusaidie, naamini utashinda. Tukutane katika mafanikio makubwa. Ubarikiwe na uwe na wakati mzuri.